Uno dem anaitwa, unajua dem anaitwa Ruth Kamande?
Yeah.
Mwenye ako Kamiti.
Dem alistab Charlie 21 times.
Yeah, huo, yeah.
Ni huyo dem.
Yeah, it's that chick.
Yeah.
Huyo alikuwa ni girlfriend wa
That's my first love.
What the Buda, you dodged a bullet, jo.
Ni huyo walai.
ni huyo.
Unajua hivyo?
Zilikuwa fiti.
Kwani na storyline.
Zilikuwa ni kama na integrity nini.
Nikaa ni movie hivi fulani.
Yeah.
That is storyline.
Walai, ziko hadi na storyline walai.
Iko Nini.
Iko Nini?
Iko Nini?
Yeah, so vile unacheki jo ni episode 501 na niko na Matata Matata.
Yeah.
Alafu hii ni like 359 episodes later, unajua?
Manze.
Yeah, tulikuwa
Yeah, man.
Manze jo.
pamoja episode 142. Tulikuwa area fulani, ilikuwa ni Kilimani ama ilikuwa wapi?
Hapo Lavington.
Love
Lavi, lavi.
Ilikuwa Lavi, eh?
Love it.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so saizi bado mko hivyo ama mko wapi saizi?
Sasa tuko tu hapa area za Kile.
Kile Nation.
Yeah.
Yeah.
Kuna expect jo mniambie mko Kayole.
Kwa
Mna keep it real.
Si mbali tunaendanga.
Yeah.
Sufika.
Issue tu ni kulala tulali. But kuenda tunaendanga.
Yeah.
Yeah.
So of course umekuja juu hii weekend mko na show.
Of course, yeah.
Yeah.
Yeah, so show iko wapi? Tiko ni ngapi?
Yeah.
Kunaendaje?
So hii weekend tutakuwa hapo hivyo Mass House for the Matata Homecoming concert.
Okay.
Tiko unaipata pale matata.hustlesasa.shop. Tuko na of course show ni sisi ndio the main act, but tuko na mbogi moja amazing. The lineup iko amazing.
Yes.
So tutakuwa na Toxic Lyrikali atakuwa pale, tutakuwa na Butros atakuwa pale, tutakuwa na Watenda Willy, special appearance by BN and other amazing acts watakuwa.
Yeah. Okay.
So get your ticket, usikose.
Damn.
I think that's the best show ina happen this weekend.
Yeah, na tiko ni ngapi?
Yeah, man.
Tiko right now tuko kwa nini?
Regular.
The regular, cause tusha, the Alibadi may sell out na nini may sell out. So side knows advanced, which is going at 3000, na still tuko na couple of VIP zenye still ziko at 5000, but kama utakuja kuichukua kwa mlango utaichukua na 45.
Yeah.
So kama unaweza get it, usi get it on the day event, get it now.
Yeah. Na hiyo lineup joko umesikia jo, alafu it's a Kenyan concert, so sisi zile ujinga za TZ. Hizi za mupenda sana criticize TZ. You feel nini juu ya TZ? Although niko sure unataka kuduma collab nao, but mu feel ni kama hawaputigi effort kwa live shows zao. You feel aje compared to
Naweza sema I think appreciation ya vitu sisi maybe tunaona ni effort ni different, kwa sababu sisi in Kenya we put a lot of effort kwa the live act, but then how wako na more a lot of effort kwa mbwembwe, si ndio?
Yes.
Yeah.
Kwa sasa utaona for example Diamond ame pull up kwa stage na 40 dancers, wako na outfits zingine crazy na all this stuff wanadu. But sasa sisi tuko a bit on the other side wenye si tunajali sana about the art side, yeah, the things, and then wanajali so much about the aesthetics.
Yeah.
So I think we put effort in different ways.
Okay. Yeah, alafu kawa nashindwa je, maybe hatuku introduce wase, tuko na Marcus, tuko na Freddy, tuko na Festo na tuko na Richie. Richie the last time tulikuwa naye alikuwa na kibandage kingine hapa jo. So ulikuwa na shida ya sleepwalking, eh? Bado iko ama kunaendaje?
Azizi iliisha. Nilienda Zigi kwa komanda, nenda kwa komanda by the way.
Kwa war.
Komanda alimwombea ikaisha.
Komanda aliniekelea mikono, kwanza kipara ni kubwa.
Yeah.
So alitoa hiyo pepo.
Yeah. Unajua kipara yako ni bambaga kwani kuna siku moja nilikuwa na watch, I don't know ilikuwa nini gani on National Geographic. Then nikasikia mtu akisema the East African forehead.
Alright, ndio hiyo sasa.
Ndio hivyo.
Yeah, joga ile nywele inaanzia.
Inaanza hapa.
Yeah. Yeah, alafu Festo umekuaje? Jona kanika uko heartbroken jo
Na umejuaje?
Roho ni ya chuma.
Yeah.
Ah, mi niko fiti, best in the world. Mazee niko grateful.
Yeah.
Jo.
Oh, okay. Uko too grateful, eh?
Ah, roho ilipona. Roho ilipona, man.
Yeah. Alafu nachiki Marcus bado nacheki Johnny.
Bado nini sichezi na kitchen buda. Nikiingia lazima nichafue but niko fiti man.
Uko dishi waga gani kwanza? Hata I think sijaiwauliza.
Ah, ziko zote zote.
Mtu zoeaje dishi ya majuu? Because mu feel ikiwa tricky sana. I think the reason why wasi end up na ile American fatness ni fast food ni
No. Yeah.
Ma fast food, yeah.
familiar.
Yeah.
But nyinyi hamkai watu wa fast food.
No.
No, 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 no.
Because fast food ungekuwa so ile ya mtu ulipuka mpaka inakuwa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So dishi wagaje? Acha nianze na ule msana kanikana.
Yeah. Unajua the funny thing na Norway ni that they have a culture ya kukula healthy.
Yeah.
Like junk food is
Frowned upon, eh?
people find it a little bit disgusting. Junk food ni ile after sherehe wakati zimeshika ndo watu hupiga junk. But on a day to day people don't eat junk. Yeah, and also like things like vegetables unapata Bei ya sukuma inaweza kuwa bei same na nyama.
Mm.
So like the vegetables, like the people wase wanaivalue sana because huko unajua Norway, like weather yao, they don't grow so much food.
Yeah.
So like vegetables is like ni gold.
Oh. Hawagrow jua baridi ama jua?
Yeah, the weather.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Alafu ni mawe kila mahali, so hawana like soil fertile unaweza lima hiyo design.
Na inakuonyeshaga vile siwaga lucky jo Africa, eh?
Sana.
Yeah, sana sana sana
Yeah,
Sana sana.
sana.
Mm.
tunakuwaga lucky na mafala wetu waonagi wanaiba tu, najua.
Sana.
Yeah, manze.
'Cause I think majuzi nilikuwa nauliza, try kuimagine tungekuwaga na natural disasters. Unachekikava vile sijui China waga na typhoon. Try kuimagine. Unajua mafala wanaweza iba do ya typhoon ndi aibe aende anunue Range Rover ile itaharibiwa na hiyo typhoon.
Yeah. Kwa typhoon.
Wagani wase mtu shindagwa nao mpaka unashindwa like wana reasonaje. But huko akujagi nini? Akujagi anaitwa nini jo?
Natural disasters.
Ama mafala Kenya wakujagi huko inaitwa benchmarking. Sijaisikia wamekuja Norway.
Ah.
Tumepatana nao sometimes in some conference, you know.
Mm.
Yeah.
Labda conferences tu.
But I think tushapatana na kuna conference we were doing ya tulikuwa tuna perform like a Norway Africa conference, na najua kulikuwa na representatives wa Kenya hapo hivyo.
Mm. Mm.
Yeah, na the same question tulikuwa tunajiuliza, tulikuwa nasema I hope wakiwa hapa whatever wana kusema wame benchmark
Mm.
Wameona.
wameona.
Wamelearn, yeah.
'Cause I think benchmarking ya Kenya inakuwaga tu stop corruption. Hakuna kitu yote. Unajua hakuna kitu yote ati nini.
Yeah.
Alafu inakuwaga Norway inakuwaga how far na Russia? 'Cause unasikia zimeshikana ama kitu kama hiyo.
Tuko close, tuko tunashare border,
Eh,
Close, yeah.
Yeah.
wanashare border.
So mshaingia hiyo area?
wanashare border.
Kuiona tuta kuchungulia alafu kurudi hivi.
Hatujaifika kwa
Bado.
Yeah.
sababu unajua it's very far. So mi tumekuwa the northeast, one of the biggest northeast town tumekuwa huko inaitwa Tromso.
Mm.
Tumekuwa huko, but then from Tromso to the border, because inashare border at Svalbard, si ndio?
Yeah.
Ni kama another like 1 hour by plane, so it's quite a distance.
Mm.
Yeah, hatujakuwa huko, but they share by na flight, yeah.
Na by flight? See, by road?
Ina take some time.
Eh,
Ita
Take time.
Yeah.
1 hour na flight ni, yeah, ni kama
take some time. Yeah.
13.
10 hours.
'Cause unajua mnanibamba sana ati 1 hour by flight ni far.
8 hours, 10 hours, yeah.
Semeni tu hamtaki kwenda Russia. 'Cause 1 hour by flight hiyo ni kaa hapa na coast.
But mimi nataka kwenda. One time tu niende nijionee. Yeah. But sijui wanakuwaga racist hiyo design huko. Hapendi watu weusi, man.
Nah.
Kuna majuzi mlicheki ile video ilikuwa na wasee. Mi naitwa, I'm called Njoroge. Alafu wase walikuwa war. Wakenya
Eh,
Yeah.
kulikuwa na Wakenya kadhaa
Wakipigania, yeah.
eh, mazejo.
Ukraine.
wanapigania Russia.
Eh.
Yeah.
Alafu nilikuwa na, 'cause niliduigisho nikasema, si akai wako hapo ati on their own free will.
No, man.
Willingly, no.
Yeah.
Alafu wase wako zi, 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 Russia inatupenda. Sio time ndio nini ile nini ka leak. Mcheki ile story leak ya ule MP, eh?
Yeah. Oh, nani?
Eh, ile mwenye ali
Oh, nani?
Anaitwa Kanyuma.
eh, ule alitwango.
Anaitwangaje jina yake? Kaluma? Si Kaluma. Anaitwaje?
Anaitwa Kanyuma jo, ni aje?
Weka nyuma.
Eh, ni Kanyuma.
Yeah, ati kalimnukia.
Kidogo mwite Rob, but yeah.
Yeah. Inasemekana kalimnukia. Alafu unaweza taka kujua like how much waswata jam na wewe mpaka unapatiana story kaa hiyo, alafu wasee ni kaa na celebrate. Ulicheki?
Mm.
Manze,
'Cause watu wamejam na yeye design. 'Cause huyo buda ubonga mavi.
Mm.
anajuanga ushajua mtu anakuprovoke.
Mm.
I think huyo msee anaprovoking I don't know kama ni for the clicks ama for the likes, but whatever anafanya maybe ina work for sahi, but I think amekosa permanent damage to his
Yeah.
Mm.
reputation, to his career.
Yeah. Lakini hiyo pia yake nashindagwa nayo. Ulicheki ile, wasee wengine wanajua keep receipts. Ulicheki ile ilikuwa receipts za 10 years.
10 years ago.
Eh, manze.
Unaweza kuwa na receipt ka hizo for 10 years. Like uko na picha za shonde kwa kitanda na umeziweka tu kwa phone pale na si shonde yako.
I think huyo ni msee alikuwa amemgoja sana.
Yeah.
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 Na kwani alijuaje msee ni mtiaji hivyo? Kwa sababu unajua msee ni mtiaji mpaka let me keep the evidence.
Eh, lakini nini alishikwa, yani huyu jamaa vile alishikwa, cause all along amekuwa akifight hizi stories za ma
Labda alipita na mtu wake.
Yeah.
shoga nini nini, so wase wanadhani ana fight juu
Yeah.
I fight, yeah.
ni nini, but kumbe kwake ni personal.
Personal, yeah.
Yeah, ni personal, yeah.
Eh.
Inaitwangaje hiyo kitu when uko also in the thing but una overcompensate?
Mm.
Yeah.
Eh.
Alikuwa na overcompensate jo,
Yeah.
Mm.
'cause awaga amejam na ase.
Hey,
Mm.
Anaamka tu asubuhi.
jamaa kwanza nao tweet zake za hawa zinakuanga ngori.
Eh.
Yeah. And then kujulikana ati yeye mwenyewe ako kwa hiyo chama
Yeah.
Mm.
ngori.
But ulicheki kile ilinibamba na yeye ni vile kuna ile time alipiga press conference, sijui kama mlicheki, iko like, sometimes I was in a foreign country and this man comes and tells me that I'm round.
Mm. Mm.
Yeah.
Try to imagine a man telling you that you are round.
Yeah.
Like, buda, hakuna mtu alikwambia uko round.
Mutually nini. Yeah, but kwa sana shindwa jo. Tulikuwa na Matata, hiyo nilikuwa ni episode 142. Tulibonga mostly juu ya life. Ilikuwa very interesting episode and one of the funniest stories. I think unafaa kutupatia hii story tena vile mlirobiwa majuu. I think tuanzie hapo alafu tuende, cause hiyo time hatukuwa capture in HD, but hiyo story every time ufikiriaga juu yake amechekaga sana, hiyo story ya kurobiwa majuu.
Kurobiwa majuu.
US specifically.
Yeah.
Ah.
So tulikuwa Las Vegas hiyo time, tumeenda huko sisi ni na just like tume do everything we can, tukaget ganji tu ya airplane ticket ya kwenda US. Tukifika US hatuna hata doza place ya kudoze si tumeenda US na with our Kenyan money, purchasing power yetu iko chini. Na sasa just ni vijana wa young wana dream kufanya kitu great. So tukaenda, tulikuwa tunalala place ilikuwa inaitwa Motel 6. Iko opposite, itwangaje hii arena?
Yeah.
M&M Arena, it's like a big arena.
MGM.
MGM Arena.
MGM, yeah.
Iko opposite MGM.
Yeah.
Oh,
Opposite MGM
Mm.
damn.
Arena somewhere hapo tu to the kando.
Okay.
So hiyo place tulikuwa tunaenda, tukienda kubook hotel, kila msee mwingine alikuwa anajificha.
Yeah.
Tulikuwa group ya wase wa tisa, but it's like tunachukua bed, tulikuwa tunachukua room nikawa wase wawili wanachukua. So wanaenda wanachukua and then the rest of us tunajisneak in. So tumeenda hapo, tumechukua MGM, tumechukua like ka room kwa Motel 6.
Yeah.
So tulikuwa tunadoza hapo hivo. So during mchana tu tuko hapo tunapiga malap. Tukapatana na maboy fulani. Hiyo time tulikuwa tunavaa madashiki.
Mm.
Yeah.
And that time dashiki around 2016, dashiki was really cool.
Yeah.
Ilikuwa all over the place. So hasa wakati tumedunga madashiki na tumedunga ma Air Force, apparently hizi vitu, especially the Air Force, iko na status.
Yeah.
Si tumenunua tu Air Force za Gikomba, tumeosha, zinakaa fiti.
Mm.
Mm.
So hao maboy wakatuona, and then siku ya kwanza wakatugotea, it's like, "Hey, where you guys from?" Tukasema tumetoka Kenya, Africa. So wako, "Hey, yo, African brothers," and all that. Siku ya kwanza wakakujanga, hatukuwa tumewainvite, wakakujanga wakakaa, tulikuwa tunabonga nao, ilikuwa tu good vibes. The second day wakakujanga, manze, tumekaa nao kwa room. Jamaa kumbe wamejipin.
Oi.
Wakaanza wakatuoneshanga, "Yo nigger, you know this talks loud, yeah," nini nini nini.
You can fight this.
Yeah. Wametuingiza hapo manzejo, wakachukua ma Air Force zetu.
Hizo mabootleg.
Za Gikomba tu za wadhi.
Yeah.
Wakatunyang'anyanga, wakatuibianga ma Air Force manini. So at the end of the day, manze, aja sisi hapa gun tumezoea kuona na police.
Yeah.
That's the first time umeona like a pistol, msee ameshikilia pistol.
Up close.
So manze hatukuwa tunaamini, yani tulikuwa after later tunasema yani tumetoka Kenya hatujaibiwa, tumekuja kuibiwa majuu.
Alafu niko sure vile walienda kijana find out ni mabootleg, wanashindwa nini. So hao walienda tu nazo hivo. Like nani alikuwa na Air Force? Ama nyi wote mlikuwa na Air Force?
No, normally tulikuwa tunavanga sisi wote, but they
Yeah.
Yeah.
took a couple of pairs za Air Force, waliiba some dashiki, walichukua tu stuff from us.
Mm.
Yeah.
Alafu I think last time sema ilikuwa like you niggas talk funny.
Yeah. Ilikuwa ni Ezra actually.
Yeah. Ezra.
They needed translation for everything walikuwa wanasema, because
Yeah.
Yeah.
tulikuwa na jamaa mwingine alikuwa anabonga.
So what is wait, wanauliza huyu jamaa anaongea nini?
Alisema, "What's he saying?"
What is this nigga saying? Yeah.
Na anaongea kizungu.
Like
Yeah.
Yeah. So unapata then because you know you don't know yuko na an accent until uko huko nje.
Yeah.
So unapata then una understand kwa nini wase wanaongeanga kama hao. So unapata unajaribu kumimic so that ukue understood, because yeah, walikuwa wanatuambia, "You talk funny."
Yeah.
Na si tulitoka hapo tukijua si kizungu yetu ni ya British English.
'Cause hiyo kitu kwa funny. Juu hata nini, before last year nilipatiwa chance ya kuishia US na nikanotice kitu moja, hata wale wa Kenya utapata wale wako na kizungu safi kabisa, ukisikiza mse wa States utanotice hiyo difference.
Yeah.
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 Bado utanotice kuna
Kuna difference, eh?
Kuna tofauti.
Yeah.
difference fulani. So inakuwaga ni nini sana, but US inakuwaga ni country moja interesting. So nyi mlikuwa Vegas, eh? Mlikuwa Vegas.
Tulikuwa Vegas, manze.
Yeah.
Whatever happens in Vegas stays in Vegas.
Stays in Vegas.
So nini ili happen jo? Hakuna kitu yote ili happen ukweli ingine? Oh, but yenye ili stay in Vegas.
Tulidanganywa na dereva wa taxi. Walitubeba. Sisi tumefika, si hatujui. Tumeuliza, sikumbuki tunaenda wapi. Tukachukua taxi, tukawauliza ni how much. Wakatulipishanga, I think it was like $179, kwa sababu tulikuwa watisa. Wakasema hawezi tubeba kwa gari moja, cause wakatuambia either chukua taxi mbili ama mchukue limousine,
Ama limo.
Yeah.
Mm.
cause wakatuambia limousine is cheaper.
Limo ilikuwa how much?
Sikumbuki alikuwa anasemaje, na kumbuka tu alikuwa anasema it's a cheaper option if you want to. Tukasema si tupande taxi mbili. Unajua sisi tumetoka tunadhani kama tu Afrika unaweza panda taxi na ni hivyo. So jo unapanda unaanza kuona taxi meter. Unaona hiyo ndio itaenda tu ikiwa mob ikiwa mob.
Ni down.
So tumezunguka tumezunguka, tumekuja wametuweka pale tulikuwa tunaenda. But then after like 2-3 days tumetembea around, Tukienda kubuy file, tumerealize huyu msee alitutoanga hapa mpaka hapa, kumbe alikuwa anatuzungusha around.
Kwenda kubuy food. Hapa hadi hapa. Ngusha around.
Oh, na alafu ilikuwa kabla nini, ilikuwa GPS, eh?
Yeah, kabla GPS.
Yeah.
Kwa siku hizi GPS nakwambiaga 2 miles nini, uko like, ah, hapa tunaweza.
Hiyo time hatuna internet kwa unajua tumelearn sasa hatuna access ya internet
Tumelearn hauna internet.
Hauna internet, hauna, okay.
Ah, sasa kwanza mlifukuzwanga
Hey man. Tulienda park, so ile ilikuwa mimi, Rama na Kate, tulikuwa tumefika like one day earlier.
one day before.
So ikasema, juu kuna light, tuende kwa park tutulie. So tumekaa hivi kwa park, kara wa kwanza akakuja, "What you guys doing here?" Kaambia, "We just chilling." Kaishia. Sikadhani ngori imeisha, makara watatu wakakuja, "Yeah, you guys are not allowed to be here, you need to leave." Tunauliza, tumefanya nini? Ndio another Black America kwamba, "Niggas, you just have to leave, yo. Those are police. You have to leave, you have to leave." Yeah, man.
Enye, lakini nyinyi mlikuwa na that American experience.
Tulikuwa profiled.
But I think si ni juu parks hufungwa.
Simu ilikuwa imepigwa. Simu ilikuwa imepigwa, wakasema kuna wasee wana idle around the park.
Yeah.
Kwa wase walikuwa wamefika earlier than us na hawakuwa na hamkuwa na accommodation, si ndio?
Yeah, tuko na accommodation.
Walienda mlalanga kwa train station au mlalanga wapi?
Kwa park.
Hiyo
Oh yeah.
Kabla wakuje, kabla wakuje.
time mlala kwa park? Shit. Oh, damn jo. Yenye mlikuwa lucky 'cause hiyo unajua ni enough. Hii time ya Trump I think ni enough kudeport hiyo. Ukienda States kupeleka upumbavu. But yeah, I think pia last time tukiwa hapa tulibonga, one of the things tulibonga juu yake ilikuwa ni marriage. But apart from marriage, I think story ingine, story zenyu zinamuzi kumbukaga na cheka. Kulikuwa na ile story ya Richie vile alitoka majuu akakama kupata madhako na ball. But
Nilikuwa nimesahau hiyo story.
yeah, na sasa hiyo, inashindwa madha bado anashiriki je. Yeah, so kuna nini? Kuna hii story moja ilikuwa ina trend majuzi ya boy fulani anaitwa Daddy Mato, sijui kama mlicheki. Alikuwa anabonga juu ya wife wake na hii story ya, I think the term inakuwaga ni gaslighting, eh?
Manze.
So kwa story yake alikuwa anasema, 'cause wife alitokea, I think ilikuwa like a few months back, akisema alikuwa anapigwa.
Yeah.
Nacheki. Alafu sijui kama unajuaga hivyo, dem akitokeaga asema anapigwa, automatically we kaa chali ukaga guilty. Sijui kama you feel
Yeah.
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 inakuwaga hivyo. Yeah, kuna ile like 'cause ile believe women, nacheki. So boy alibaki ametokea. Alafu kuna statement fulani alitumia hapa ile mi siwezi tumia, eh? Alikuwa ameandika, "You wonder how we got pregnant." But nyinyi unajua naye, uko sure nyinyi mnakuwaga watu wa we got pregnant, eh?
Ah, we got pregnant.
Yeah. So ilikuwa now I'll touch on the forbidden subject, physical intimacy. It was non-existent in the marriage. You wonder how we got pregnant. So hapo mnaonagaje kasi washamarika physical ni after how long ndio mtu anafaa kuwa worried kama mmeangaliana tu na bibi? Because matime nyo lakini bado nyi wote mko 30s, eh?
Yeah.
So libido bado iko high. Ukifika 40 joka anaanza kwenda chini. So ni how long unaweza feel uko worried sasa hamjaguzana?
For me, I think inategemea venye mlianza. Kama mlianza ilikuwa ni mara 10 kwa wiki.
Yeah.
Yeah, it just depends, like also inategemea like how your love language is.
Yeah.
Like mkiwa kwa relationship, kama love language yenu ilikuwa ndo mpeane, mnadishi kwanza ama ndo mpeane, kuna surprise like gift ama nini.
Yeah.
In a relationship zikianzanga kuchange, unaonanga kwa zinashuka down. So hata mimi ile siku najua nataka leo kufurahisha madam, inajitumanga mchana mbaya.
Yeah.
Maua nini, panga nyumba, shughulikia mtoi. Hiyo najua jioni hapo lazima nipone. Yeah, so it's all about the love language.
Oh, okay. Yeah, chiki masoma majuu love language.
Yeah.
Love language. Oh. Yeah, Festo.
Hey, mimi jo ikipita wiki I'm worried.
Yeah.
Eh.
Yenyewe wiki ni long.
Ikipita wiki like okay, we have to talk. Rada ni gani, mbona unipei bana?
Yeah.
To have your conversation, tujue shida iko wapi, tuisolve juu sasa isifike wiki 2.
Kwani wewe si mtu wa nat na goso? Nanga nat na goso. Ile ngoma ile. Ile time iko red ama sa una make sure red yake haiendagi far hivyo.
Not nago.
'Cause kuna loga na red hata for a week ama.
Yeah.
Yeah.
Red, yeah, hiyo inaeleweka. But wazee kama hakuna red alafu upewi sasa, unashangaa nilikosea wapi jo?
Unashindwa ni gani tena? Yeah. Yeah. Richie?
Yeah, once twice a week iko sawa. Juu pia mambo ni mingi.
Naelewa.
Eh.
But But sasa shida, ushai notice like shida yetu ni wagani, the older una get, libido yako inaenda chini, ya dem inaenda juu.
Yeah.
So jagio kuna hiyo shift.
Disparance.
So yeye anaitaka more than wewe unaitaka.
Ah, yeah.
Mm.
Unacheki? Alafu yeye si kaa sisi. Sisi unajua 2 minutes imetosha ujibambe.
Mm.
Ye lazima ikuwe ni umeconcentrate pale, like sasa inakuwa, I think hiyo ndio iletaga pressure.
Mm.
Otherwise ungekuwa kaa sisi wale ati unaweza jitime uko like, in 2 minutes nafaa kuwa nimemaliza hii noma, twende.
Mm. Mm.
Ingekuwa rahisi. Lakini unajua dem inabidi jo uguze.
Mm.
Mchikile majuzi nani Crazy Kennar alikuwa amedo skit fulani ati ya vile watu huanza. So kitu ilinibamba ni vile ati inafika level na kiko namaanisha kucheza na kinembe.
Yeah.
Nacheza nayo haraka haraka.
Yeah.
So Freddy, we ni mtu wa love language, eh?
Hapana.
Eh.
Me actually na niko on the other side, na feel inaweza kuwa very, ina depend. Inaweza kuwa very, variables ni mingi.
Yeah.
Kitu ya kwanza, I think ina depend na headspace. Na feel intimacy, especially sex kwa sisi maboy, is a physical thing.
Yeah.
Mm.
Kwa madem there has to be an emotional connection to it. So unaweza pata sometimes madem wako kwa hiyo headspace, ako na stress yake, ako na nini yake, maybe ni msee anapitia something. So niko like, I think inaweza kuwa, inaweza depend. But kama uko kwa marriage, me I think kama umeingia marriage kwa sababu ya sex, then utakapitia sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna mtu ingiaga enye lazima ikuwe ni kapavert ndio ingie. Na uko desperate mbaya. 'Cause at some point inakamigi inakuwa like inaanza kupushiwa nyuma. It's very important,
Mm.
Yeah.
but it's not ikikuwa tu the only thing ukimwona unataka ku itakuwa.
Yeah.
That's true.
So I think ina depend na needs zako. So ukijijua na venye alikuwa anasema, kama unajua dem yako, unajuanga maybe it's once a week, maybe it's once 2 weeks, once. For example, kama dem amezaa, mi sijui about nyinyi, but mi nakumbuka wakati dem yangu alizaa, hey bro, mi nilichukua sabbatical leave for mi nilichukua sabbatical leave ingine refu sana.
Yeah. Yeah, I think tulibonga hiyo story that time. 'Cause pia mimi nilisema tu.
Hata ye mwenyewe kuna time she was ready, but mi nilikuwa siko ready.
Yeah.
Because unajua mi dem yangu akizaa mi nilikuwa kwa room.
Si pia mimi tu. Nakuwa tulibonga hiyo story, I think episode 122. Yeah.
So niko design
Biggest mistake was do ni kuingia kwa hiyo room.
ati
Hey, sasa huko mali tunatoka.
Hawezi hepa
Lazima.
Mistake ni ukose
kose
ukose kuwa kwa hiyo
kuingia.
kuingia.
room.
Yeah, utajajiwa, si ndio?
Vibaya sana.
Vibaya sana jo. Hata ma-in-laws watashangaa rada ni
Yeah.
Unakaa very negligent, yeah.
gani.
Yeah. 'Cause mko mnasema huko mtu yake akikuja, the first thing ni skin contact, eh?
Skin contact, yeah.
Yeah.
Yeah, body to body.
Body to body.
Body to body.
Mm.
But si mi niliingia kwa hiyo room jo, sikuwa nataka. I think pia mi nilichukua time tu. Chukua like 6 months kurudi hapo. Wife alikuwa ananiangalia anashindwa mtiaji ni nini.
Miezi kaa 6.
Mm.
Ashindwa ni gani hizi. But sasa nini hizi story za watu kupelekana online hivi, news ionagaje? Will also put their business online. Ile wacha hata tuanze na the good times, si hata the bad times.
Yeah.
Ni uonagaje?
Me, I don't know about you guys, but mimi I think before nikiwa Kenya I thought it was like it's really cool, like una share life yako. But mimi kumove Norway manze ilinifundisha privacy na value ya privacy ni so important.
Ni gold. Mm.
Kwa sababu unapata sometimes hapa hivi kuna so much venye social media algorithms ziko triggered. The more personal you are, the more vitu zako na stories na vitu una put zitaenda out.
Yeah.
So especially wase wamebuild their bread and butter through social media, unapata wako so prone to be oversharing kuhusu life yao, kuhusu watoi wao.
Mm. Mm.
But mimi nikiulizwa, okay, it's okay kama mnataka kujishare, but kwanza mi sipendangi wase hiyo ya watoi
Yes, yes.
Mm.
wanause watoi kama baits za kudo biz yao. Na feeling is very unfair kwa watoi because si decision yao, hawajaamua kudo hivyo.
Mm. Mm.
But also hiyo kujieka hivyo kwa mtandao, kama umejieka kwa mtandao, kitu ya kwanza lazima ukubali kukuwa criticized, because sasa ni wewe umepatia wase something to talk about.
Mm.
Yes.
Mm.
But me personally, mi na appreciate privacy. Yeah, na feelingi ni word mbaya kusema, but na feelingi so ni ufala sana kujiput out there hapo.
Mm. Yeah. Mm.
Yeah, could you put up there?
Mm.
Yeah.
Yeah. So, Richie?
Yeah, same. Mi ona ni ufala 'cause ile age sahii tunaishi, unapata sahii kila msee ako na smartphone. So na hapo kuna ile una invite opportunity ya kupatana na tu fala yote hapo hivyo. And then sasa kama hiyo Freddy anasema ya watu hii sahii, yani hadi hakuna limit Hadi msee anaishi hadi na kamenje kwa delivery room.
Kwa delivery room, man.
Yaani unaangalia hiyo kitu unajiuliza huyu msee anafikiria nini? 'Cause kuna time itafika itakatch up na wao. Itakatch up na wao.
Hapo mnaenjoy Kabi wa Jesus hao naongea. Because Kabi nakungalingiaga na the
Si yeye tu, kunao. Alafu sasa unaona tu hii ufala ya hata masala ya bio pressure, sijui umeanzana na demu unapost kila kitu, then mtoi amekam and then unapost mtoi, and then saa mtoi anaanza kucriticiziwa ati sijui anakaaje.
Hadi lounge.
Unajua hiyo kitu maybe kwa mtandao inakaa sijui aje, but huyu jamaa akienda kejani ajifungie mahali, I'm sure inauma sana.
It gets to them. That's for sure, because we know a couple of people wenye wanafanya hii stuff online wanakaanga ni kama nini, but at the end of the day yo wase wakujeka mtandao, as much as hata kuonesha, it gets to them.
Yes. Yeah, Marcus?
I think first thing first ni like when the roses are beautiful, unaweka kwa mtandao, also be ready for kuwa ready for matanga. 'Cause ilianza na wedding kwa Instagram, Facebook, wapi, matanga itakuwa tu hapo hapo. And also on the other side, ikuja side ya watoi ni like it's not fair kuweka mtoi kwa mtandao because they did not choose that. Yeah, you as a parent ulichagua hiyo na dem yako, but for the child they are innocent, so they don't need to be there. Yeah.
Alafu kwanza hizo macomments kuzosoga wajinga pataga msana tukanata mtoi. Nashindwa jona ni kiadult fulani
Oh yeah.
Yeah.
nashindwaga, so mtoi akicheki hapo inakuwa pia ni stori zingine jo.
Manzejo. Yeah.
So Festo, unakuaga nini weni msee pia kupost online, "This is our second anniversary"?
Ana lounge girlfriend.
Hey, uongo jo, uongo. Sitambui hizo story. I mean, privacy is king, man. Usipee watu kitu ya kuongelea. But I mean, kama msee ana feel they want to do it, that's up to them. But I mean, consent ni kitu muhimu sana. Sasa hiyo story ya watoi, that's where like I draw the line. Fanyeni mambo yenu, but huu mtoi hata anaweza kuja kusue in the future. Unajua? Kwanza saa hizi, hey, hao maGen Alpha watakuja tu waseme mi uliniweka kwa mtandao without my consent. Na ni hivyo watakusue, unajua?
By the nini, one funny thing, I think ilikuwa like some few weeks ago, tulikuwa tuna search jina zetu kwa mtandao and our friends on ChatGPT. You know, tuna live in a very crazy era that mwaf nikiandika hivi jina yako, the chances of me getting all your details, it's very very high.
Yeah, ni high.
Unakumbuka Fezo tukiangalia?
Yeah.
So like the internet, man, we are living in a crazy era. Like you need to be in control of your privacy.
Alafu the internet never forgets.
Yeah.
Yeah.
Kwanza like especially if you go kwa space yenye una understand data, na una understand hii data ina mean nini na unapeana hivyo, because I feel like tuna live kwa world yenye digital footprint yako, all they know about you. I don't know, mi na believe in kuna wase wanataka kucontrol hii world, especially sahi kama sahi nasikia sana stories za AGI. If we will ever achieve hiyo ma AGI na all that stuff, na feel ita reach place hata they don't need people anymore. Na itakuwa actually authenticism itakuja, itakuwa of so much value.
Yeah.
Ati wewe ukuangi mtandao, hiyo itakuwa ni kitu ina value sana.
Yeah.
I think vile mmebonga hivyo imeniremind juu ya stand up fulani. Kuna kugana boy fulani nilidiscover majuzi, mnafaa kumcheck out. I think anaitwa Nathan Macintosh. So Nathan Macintosh ni huu comedian, yuko na stand up special yake inaitwa ni Down with Tech. So anabonga juu ya vile tech waga messed up, and one of the funniest things anasema ati it's weird how wale watu walianzisha, the people who started social media,
Down is tech.
What?
are the least social people.
People.
Yeah.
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 Najua like msee alikuwa kijani anatype hivyo. Au akasema vile like ati kitambo ati place ka States kunapataga wasekawa na kuwa bullied, timsee ama mabuli anakama na seti kibari anamnyang'anya laptop nini, tikumbe msee alikuwa anatry kutusave 'cause yeye alikuwa anachukia ati alikuwa anachukia msee, but
That's everybody.
Eh.
huyu msee atafanya ujichukie.
Mm. Eh.
Sijavile social media,
Mm.
Yeah.
you start comparing your life with other people and you end up hating yourself.
People. Yeah.
Najua ni very funny, mnafaa kuicheck out, inaitwa Down with Tech.
Kweli. Noma.
That was
Ni funny.
Mm.
Akiwa huo comedian ni msee moja nimemdiscover this year, nimekuwa hata nikishare hizo maclips za nini
Clip zake.
Mm.
yake, but sasa alido like a whole set on technology,
Mm.
Yeah.
najua AI nini. Kayo story ya AI ilikuwa funny sana, ati alikuwa na watch interview ya msee fulani wa AI, ati msee iko like ati AI kitu itakuwa dangerous, nimefanya nimequit.
Uko like, buda, rudi kwa ofisi jo. Oda quit sit fanye nini?
Yeah.
Understand, like, wewe ndo the most
Na wewe ndo the most knowledgeable person.
Yeah, bana.
knowledgeable. Yeah, alikuwa anapatia na story kaa hiyo, sijui ati ni kama mse anaelewa kitu, ni kaa tu uishe kwa building moto inawaka, alafu firefighter iko like, hii kitu ni mob, acha mimi nijitoe. Unashindwa ni mna need kucheck out huo mse.
Yeah.
So yeah, 'cause so iki come to privacy, I feel like kuna kuwaga na hiyo pressure ya kupost your happy moments. Sa shida ni ukipost happy moments zako, pia your hizo
Your downside.
Yeah.
itakuwa 'cause unajua kuna wase monitor na kuna wase
Mm.
Yeah.
upostianaga like every 2 days, mna skip, inakuwa kwa nia mjapostiana.
Mm. Mm.
Alafu sijui kama you feel the same, but mu feel saa zingine nikaa kupost in public waga ni kucompensate, like kuna kitu mna lack in private,
Mm.
Yeah.
Mm.
so mna need kuibring in public ndio ikae ni kama ni real na si real.
Yeah.
Mm.
Yeah, actually it is because unapata kuna hiyo especially pressure ya relationship, because nowadays it's kama like symbols of love ni hizo, hebu ni post, niweke kwa status and
Mm. Kwa status.
Mm.
all that stuff, so inakaa ni kama a confirmation you are really mine.
Yeah.
So unapata like hiyo pressure venye unasema, utapata kuna wase wengine ni persona wameshatengeza online, so ni they're not posting not because they like to, because kuna hii image wametengeza online that they have to maintain. Na moso utapata hawa wase wanapostiananga sana, actually they are the wase wako kwa shida mingi sana.
No, na fight.
Hawa wase macouple mingi ati kwa mahai high kwa online, hawa
Power couples,
Mm.
Mm.
ni wase wana shida mingi sana.
couple goals.
Aya, hiyo kitu unasema ni wanajaribu ku compensate for something hawana,
Yeah.
Mm.
na more often than not unaona ni hao tu ndo literally wako kwa shida.
Mm.
Yeah.
Yeah, 'cause ngwasema ile time uko happy nakuagara utaki simu, 'cause unajua kanaweza tembea anytime.
Mm.
Hautaki katembea alafu ikuweka ile ashanon shapo wasana kusikia ukiwa,
Yeah.
Wanakusikia, yeah.
but ile time uko na kamera kila pahali unashindwa like hii story inaendaje.
Mm.
I don't know kwa nini wasewaga wanafanya hivyo.
Yeah.
But still nini, so kulikuwa na hiyo story, hii story ya hizo ma accusations news chukuagaje vile demu tokea anaponga juu ya violence.
Mm.
It's, I don't know kama demu joga impact ya hiyo, especially when you're innocent.
Yeah.
Mm.
Unajua kisha kuwekea hiyo tag mufil nikaita kufuata everywhere.
Yeah.
Unajua akiwekea tag ati huu mchapa ama wewe, 'cause nikicheki uboy anaitwa Daddy Mato, nikicheki statement yake
Yeah.
Mm.
vile alikuwa anabonga nikaje iguzo dem, basi nacheki dem the first thing aliduni kusema ye uchapwa, alafu si wote tutakuwa like, buda uchapa manzi yako je, ni mtiaji aje? Unacheki, so kila mtu anaanza kuangalia funny. Mimi unachekiaje ama umeshai accuse you of any bullshit? Kwa sasa nifikiria mishai accuse ya Zizi, sijai
Mm.
Mm.
accuse you. I think mimi nisha accuse you too of emotional abuse.
Emotional abuse.
Hiyo inakuwaga ni hiyo jo ni subjective, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah. Mm.
I think mi yangu nishaisemaga ile time nishaipitia funny moment, ilikuwa kuna dem nilikuwa nakatia hii time tuko early 20s, unajua ile time damu inakimbia jo.
Mm.
Mm.
So kuna siku nataka tu tukanyagane jo, mi nimechoka jo, nimechoka, nilikuwa nachapaga job YFM hiyo time. YFM jo muambiaga watu live jo, ile nilikuwa nadhulumiwa jo, so salo haiko saa zingine, yani salo iko low.
Mm.
Walikuwa nakulipa ngapi?
Walikuwa wananipa 18K jo.
Mwaka gani?
So mi ni kitambo,
Per month?
Eh.
ilikuwa per month, yes, but 204 2004, but hiyo
18K. Ah, okay.
Okay.
time no
Bado mob.
Eh, ilikuwa domob.
tunafanya na Nonini.
Mm.
Yeah.
Nonini iko 60 jo.
Eh.
Ah.
Una understand?
Actually,
The same
Like,
yeah, Nonini alikuwanga wa FM.
show.
yeah, Nonini alikuwaga YFM,
Yeah.
Show the same.
si same show, but still una understand?
Okay.
Yeah.
Nonini hiyo time alikuwaga like at the height of his superstardom, so iko States like a whole month, bado salo inaingia, mi niko hapa jo kila siku jo napatiwa 18K.
Hey.
So kuna time dem jo amenitry kuniamsha ati unajua nakuzadiki, mi nimechoka jo, so nikamwangalia alafu nikarudi kulala.
Mm. Mm. Mm.
Chaka dem kaanze kulia. Niko like, saa ni gani hizi tena? Sa uzuri tuko tumeweka couple goals. 'Cause hiyo time ndo waga ni tricky sana.
Eh.
So ushai accuse you of anything ile, of course not the R word, can't the R word jotakia, but ile dem ametoa either emotional ama physical.
Mm. Mm. No.
No.
Zizi.
Yeah.
Sijakuwa na hiyo.
Mm.
And wanasema it's just like it's a very touchy subject na subject tricky. I think kitu ya kwanza that lazima to make clear, manze si hatu condone violence.
Mm.
Yeah.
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 Mm.
Kwanza mse yoyote especially uko, cause na understand kwa nini it has gotten to this point, cause pia tunatoka from a culture where kitambo ilikuwa una need kupiga bibi yako ndo get in line and all that.
Hiyo kila mtu anajuaga iko nini jo. Yeah. Ya kugonga wife ni
But now tuna live in a new era, na mimi personally actually na losing respect sana mse anapiga dem yake.
Mm.
Yeah.
Nasianga tu Umenikatia.
Yeah, we ni like uko insecure.
Yeah. Uko insecure.
I think ni insecurity inafanya ugonge.
Insecurity.
Yeah.
Mm.
So sasa also on the other angle pia madem who use this as a weapon against machali, pia mimi I don't have respect for you.
Mm.
Kwa sababu venye unasema kuna vitu tu, kuna tags zenye kuna position of power, kuna sometimes kuna vitu boy unaweza kuwa ukifanya hivi unapata uko position of power, but ukikuja kwa hiyo pande ya accusation, most of the time madem wako na
Yeah.
Mm.
hiyo position of power, so then you're guilty until proven innocent.
Yeah, innocent.
So unapata ni inakuanga ni kitu tricky sana kujipata kwa hiyo space, especially kama si kitu umefanya. But sasa na hawa wasee wanakuja online, that's why inakuanga tricky for mimi nowadays. Siwezi tetea msee, siwezi sema amefanya ama hajafanya, because I think tumeona enough example, umego all out, hajafanya,
Yeah. Yeah.
Yeah.
hajafanya, and then unapata msee alikuwa kwa hiyo stuff.
Yeah, msee alikuwa na do.
So unapatanga kuna three sides of the story, her story, his story na the truth.
Yeah.
Na hiyo kitu umesema, hiyo position of power pia. Yeah, pia like more often than not naonaga maboy pia kuna a lot of unfairness side yetu, because kuna history tulikuwa tunasema, for example tuseme si unajua kuna kuwaga na bitter ex both ways, chali na dem. So maybe uko na bitter ex, dem wetu umelala, napata bitter ex anakuja kwako masaa 9 usiku kukubishia nini nini kila wakati. Society hakuna mtu atashughulika na hiyo, but wacha ikuwe the other way.
Yeah, boy.
Yeah.
Saa hiyo hiyo. So yeah.
Yeah, but I think hizo ni zile raya zitakagi kuachwa jo.
Yeah.
Yeah.
Like ukiachwa achika jo. Mi sijai kuwa desperate juu ya kuachwa, sijai kuwa. Mwaga ule mtu nitaenda nikuwe sad, nisikize ngoma zangu. Mwaga mostly like hiyo time niko na going through breakups come to like, as a younger person. Niko na nasikizaga tu ngoma tu. Naenda pale nasikiza ma Dennis Brown zangu. Alafu yani nasikia ile na feel ile sadness na deal nayo. But hiyo kwenda tu kubang mlango ya dem, utaniachaje? Unajua kuna kwa na kama hao.
Yeah. Mm.
Wale like msame noki dem mpaka naambiaga muonaga sijui kama you feel the same, but the minute unaanza kuambia dem like I love you more than life itself, unajua
Yeah.
Yeah.
umepotea.
Kuna issue.
Yeah, kuna issue hapo.
Kuna issue, yeah.
Like love pia inafaa ku have a certain level of limits. Like mtoi wako unaweza mlove beyond,
Yeah. Yeah.
Beyond measure, yeah.
Mm.
cause hiyo ni relationship ya forever. But
Yeah.
Unconditional.
wife unafaa kumpenda but enough kujua one day akiamka, cause unajua madem mostly ushanotice ati au semaga madem mostly ndo uboeka.
That's it.
Yeah.
Yeah, that's true. Yeah.
More often than not, madem ndo wana initiating divorces na breakups.
Mm.
Yeah. So lazima ukuwe ready, like siku moja anaweza amka yuko like, you don't even take me there. Ama akwambia, you have a small dick. Uko like, oh shit, like after all these years
Yeah. Yeah.
Amerealize.
Yeah.
ndio umerealize
Amejuaje ni small? Labda kuna mali ameona big.
Yeah. Actually, sasa inakuanga tuna making joke because madem walami ndo anakuanga na hiyo kitu.
I can do better.
Mnaweza kuwa tu mmeketi na mdem lami vifiti and all that. Anaweza amka hivi one day akwambie ni aje hii kitu haiendi.
Wanna travel the world.
Haiendi.
I work, yeah.
Hii kitu haiendi. Na like inakuanga tu inaweza kuwa very impromptu. Yeah. But on the same note, I think umse ako na njia poa sana ya kudeal na breakup. Umse anasemanga akinotice unaenda kumwacha, lazima akuache mbele umwache, kwa si hata deal na hiyo pain.
Ready? First one. Yeah. Oh.
Anachachisha.
Lazima akuache kabla umwache. Huyu jamaa anasemanga hajai kuwa heartbroken because ana stopping hiyo heartbreak akiiona tu iko pale.
Anachachisha.
Ukiona ikikuja.
Yeah.
Basi kuna ile inaweza kusurprise, eh?
Ni hiyo kitu Mwafa amesema, ukiachwa chika. Na pia unajuaga like you don't own anyone.
Yeah.
Ni ile design hii ni mutual agreement. Tunapush kitu juu tunataka. The moment umesikia utaki, hey, mi hata bro siwezi bother kutry like hey, tujaribu tena. Kama utaki utaki. That's it. Hey. Sinaga hiyo kupush sana like hey, usiniache, oh let's try it. Kama utaki utaki. Kwa sababu after hapo then itakuwa toxic. Itakuwa one sided na it's si poa.
Anaweza kuonea huruma. Alafu akikuonea huruma muendelee kukaa. Wanaitanga, kuna kitu wanaitanga ni emotional manipulation ama emotional manipulation.
Hiyo sasa hii emotional manipulation.
Yeah.
Atasema yuko na wewe juu so akiamua tu kuishia, muonaga hivyo.
Yeah.
Yeah.
Like mtu akiamua ni time ya kuenda, afadhali muachane. Unajua?
Yeah.
Uta go through your heartbreak, go through your pain.
Exactly.
Juu ulikuwa umemnoki, lazima ugo through your period yani. Alafu una move on.
Period, yeah.
Like humans who move on.
Yeah.
Unajua? I think the most messed up part mupatianaga stories za kumove from heartbreak ni 96 nilionaga vitu mob sana, eh?
Yeah, of course, eventually.
So 96 Buddha alidedi, alafu straight after Buddha dedi, sister akadedi.
Yeah.
Nakumbuka nikicheki mother alikuwa analia.
Yeah.
Ushachekige mtu alafu uko in that moment, haufikiri huyu mother atai
Yeah.
They recover from this.
recover.
Recover. Mm.
Years later, like maybe 2001, 2002, kuna time tunapiga story na mother anacheka mpaka machozi inatoka.
Mm.
Yeah.
Nashindwa, this is the same person, nacheki.
Yeah.
So you realize that any level of pain
Pain.
Mm.
unaweza baki ume au semagati, you never know how strong you are till all you have to be is strong.
Never strong.
Be strong, yeah.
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 So uko hapo nakupenda, yeah.
Also time inakwanga healer manze.
Time is a healer.
Time
Time
Time is a healer.
wagahila.
is a healer.
Yeah.
Yeah, time wagahila.
Hiyo hadi nilisha count.
Yeah.
6 months ikiisha, bro, umepona.
Yeah, ushapona.
Ulihesabu.
Hey,
Eh.
Yeah.
ai, unataka kusikia hiyo kikitu.
Yeah.
Now
6 months hivi, wallahi imeisha.
Mm.
hata tubongejua puppy love jo. Ushai go through some bullshit ile ukiwa mtoi, 'cause ukiwa younger, by mtoi inamaanisha ukiwa younger, ile ume go through kitu unafikiria sitai recover from this, then eventually unanotice umerecover. Ulikuwa tu vile mwembe akase nyongo lale jo.
Mm.
Yeah, so ushai go through kitu kaa hiyo ile unafikiri huyu siwezi
I mean,
Mm.
recover, then eventually unanotice hata sikuwa nimemnoki.
mi ni mdramatic. Mi ni mdramatic sana. Like, unasikia hata wanacheka walai.
Hebu tupe ile story yako.
Eh, hebu nipe story.
Yeah.
Oh, asema ama niiseme?
Hey, man. Hey. Man, nilikuwa na dem fulani.
Yeah.
Mm.
Hii ni like my younger ages, alikuwanga Mokorino.
Mm.
Oh damn.
So dem tukaanzanga kudate hapo, hiyo time ya dance. Manze dem tulikuwa, hey, it was the love made from heaven. So dem nikamtoa kilemba juu ya mapenzi.
Damn.
Kafika point akanitoka.
Akacha kwa Mokorino.
Akacha sapo macha kwa Mokorino, akaanza kuwa bad girl riri hivi hivi. Hey, so si ameanza kuwa bad girl riri, wanaume ni kina nani? Wanaanza sasa kuona, au dem si Mokorino na anakaa fiti. Buda niligongewa na nikagongewa wakati najua, ai bro, nilienda Thika Road man, nilikuwa hivi kwa daraja, unataka kujimandoa, haki ya Mungu.
I think
I swear.
Yeah.
funny.
Alafu to make the story funny, kuna udem anaitwa, unajua dem anaitwa Ruth Kamande?
Yeah.
Mwenye ako committee.
Dem alistab Charlie 21 times.
Yeah, huo, yeah.
Ni huyo dem.
Yeah, is that chick.
Yeah.
Huyo alikuwa ni girlfriend wa
That's my first love.
Shit.
What the hell? Peter, you dodged a bullet, jo.
Ni huyo walai.
ni huyo.
Aje hivyo? Hapo uli dodge.
Sasa ingekuwa wewe jamani, maandaliwa.
Eh.
Sasa literally Ruth na umse, because your time ulikuwa ukipata umse unampata always ako na Ruth. Because alikuwanga wako hivi, walikuwanga wako hivi pamoja.
24/7.
Alafu ni kama umse alikuwanga amini umse ni dem yake.
Walai.
Huyu jamaa ungempata angalia hivi ameshika huyo dem.
Eh, hypergamy.
Yeah.
We, mimi nakwambia nilionanga huyo dem kwa news, napigia mse. Buda, namtumia picha. Huyu jamaa amini wati uongo. Namwambia manze Buda
Blinded by love.
Ulidodge a bullet jo.
ni Ruth.
'Cause unajua kama anaweza dedisha huyo, maybe alianzaga naye.
Yeah.
Alikuwa kaka mtiaji aje.
But then unajua, dem alikuwa poa mkono.
Mm.
Yeah.
Alikuwa anafanya martial arts.
Taekwondo, black belt.
Mm.
Kuishi hakutandikaga.
Alikuwa kupiga?
Ay, ya kwa nipiga.
Ah, sema tu.
Alikuwa anapiga watu wanataka kunipiga. Hakuwa ananipiga walai.
Oh, okay.
Hakuwa ananipiga.
Yeah. So Kamande alikuwa nini? Alikuwa Mkorino?
Yeah, she was a Mokorino.
Oh, damn, mlimit wapi?
Dandora D.
Oh, ni demo D.
Yeah.
Oh, so hizo time like wako religious ni, but lakini sio sema there's always signs. Hakuna alikutishia? Like wewe.
Na zizi ile for real, for real. Me honestly nilishtuka cause this chick manzi alikuwa ushaona mtu anakusikiza.
Mm.
Alikuwa ananisikiza sana lakini sasa ananisikiza lakini huku kando
Mm.
Anagongewa.
anagongewa. So yeah.
Okay. Alidiscover deki hivyo huko nje.
Na si mayai.
Na mlio interact na yeye hizo siku?
Na mimi nisha interact naye.
So ulikuwaje ukiangalia boy wako ana date two dem apart from mse kwa insecure amekamshikilia?
Huyu sasa tulikuwa tunasemanga ni fala. Unajua tu ile unaonanga msee ampenda dem excess. Like kama mambo, because hiyo time sisi tuko kwa rebellion stage yetu manze, ni ku move move, but huyo msee unapata alikuwa na huyo dem so tight.
Yeah. Yeah.
So like hata ile time uliachananga na huyo dem, ni kama si hata sisi tulifurahingi.
Yeah. Yeah. Nikaendea kazini yake sasa.
Because
Damn, we sasa uko umekubali kifo jo. Uzoni dem, but sasa hiyo time yeye mwenyewe ndiye alisema alikuwa ame move on, si wewe.
Alikuwa nini? Ali move on, so pia mimi nika move on, nikaanza kudate kazini yake. Yeah.
Na sasa after ende jela ushai communicate naye?
Yeah, nilikuwa na visit mara kadhaa.
Oh, ushamvisit eh?
Ah.
Yeah.
Oh, okay.
Tulikuwa mabeshte.
Ana?
Ile honestly, we were
Mm.
Yeah, na
friends.
Bado mko in love.
understand hiyo.
Azi walai, tulikuwa mabeshte mbaya.
Mm. Eh.
Huyo dem hadi nilipelekanga kwa madhe, madhe akaniambia, umeniletea bibi, eh. Huyo dem alikuwa hata anaweza doze kwetu. Yeah.
So vile alidedishana madhako aliona?
Madhe aliniambia, "Kai,
Ilikuwa major news, ilikuwa kila mahali.
Hii ilikuwa major news.
'Cause I think alimdunga mara kadhaa, si ndio?
Yeah.
26 times it was.
26.
Yeah.
Na ilikuwa jua nini? Nyi mlisikia version gani? Hawezi unafaa kutuambia, maybe ushaimuuliza. Like what happened?
Mi kuna venye there's part in me yenye namwamini in a way, because as how I know her as a person, maybe ni venye I don't know the other side, but for me I believe her story as a person.
What's her story as a person? Maybe story version, because I think si wote tushasikia different versions, eh?
Hiyo siwezi sema.
Because mi version tumesikia ni ile ati alidiscover yuko na HIV, akasema huyu boy ndiye anamcheza, ndiye akaenda wild.
Yeah. Yeah. Amstab.
So
Ah, hiyo pia najua.
yeah.
Yeah.
But so unajua version ingine.
Yeah, I know a different version which kimimi I believe it because of how I know her as a person, but also at the end of the day justice inakwanga served with evidence, so yeah.
Lakini maybe una believe cause uko na bias. Uko na confirmation bias cause
Yeah.
About to buy your story, by the way.
Sijui ni okay, how I know her as a person ndio nafanya na believe, but also on the other side I don't know that side of her that can do those things.
Yeah. The violent.
Yeah.
Yeah, but unajua pia uambiwe you can never really know a person.
Yes.
Yeah.
Yeah, that's true. Yeah.
Oh, okay. Damn. Hiyo hii imechukua trajectory ingine.
Hiyo ndo headline.
Damn, 'cause I think Gosho Fred ushasikia nikibonga juu yake.
Yeah.
'Cause mi hiyo story yake, 'cause mu jam sana wasi wakimuita sijui Miss Lang'ata Prisons. Niko like ulistab mtu 27 times.
Yeah.
Unajua. Alafu I feel pia tunaishi in the age of, but maybe your time yake ikuwa hivyo, but saizi HIV si HIV. Usha notice like tuseme if that's the version that's true, yeah?
Yeah.
Kitambo HIV ilikuwa HIV. Like uko naenda gata ocha,
Yeah.
Yeah.
lazima upate msee ameisha jo
Isha, ameletwa ocha
Yeah.
ka ukimwi.
akadedi.
Yeah, wampelekwa ocha akadedi. Siku hizi hiyo it's not as prevalent.
Hiyo stigma hiyo.
Haikuwagi hivyo. Yeah, na so hiyo yake jo. Na ushai date?
Wacha niseme kitu ya mwisho. Nini like no, naweza sema tu like no matter what kitu mtu anakufanyia, like no one has the right to take anyone's life
Yeah.
Yeah.
at the end of the day.
Yeah.
I think ni poa tu niseme hapo, like someone can do the worst thing to you, but no one has the right to take someone's life.
Yeah.
Yeah, especially ukikubali kavu kavu, lazima ujue consequences zinakuja na kavu.
Yeah.
Ni pleasure, inaweza kuwa ni mtoi, inaweza kuwa jua ni
Kaswende.
kaswende, kisonono, hizo zote.
Kaswende ni ngwengwe.
Na hiyo time ushai notice ukiingiaga hapo utaka kujua. Na kuweka na.
Ati
Baadaye ndo unaanza kupata.
Eh? Post nut clarity.
daktari anapima na macho.
Yeah.
Post nut clarity.
Hiyo time ndio, yeah.
Yeah.
Damn, that was a, lakini huyo hapo ulidoja bule. Hata ujiteteaje, mu feel ni kama anyone who can do that, it's within them.
Yeah.
Like
That's true.
Yeah.
it's something iko ndani yako, wagona isuppress. So maybe kuna siku moja alikuwa anakata sukuma wiki anakuangalia iko tu.
So this nigga.
Hey, man.
Yeah.
Ndaki.
Atajua.
Bado uliponea.
Kama singekuwa hapa, singekuwa hapa.
Eh, eh.
Yeah.
Sayuni.
Hey, but lakini jo, you take from Mkorino to bad girl literally.
Yeah.
Crazy, crazy.
Yeah, ule ni bad girl. Yeah, ushai kwa in a toxic.
Mimi azi manze.
Yeah. Ama toxic experience ile wewe mwenyewe ndio toxic.
Azi mi zi. Mi sina experience kama hizo. Of course nimekuwa na mabeste na places na nimeona such type of situations, but personally no. Sijaikuwa kwa any toxic environment kayo, situation kayo.
Yeah. Oh. Oh, Festo anagaiwa shaka pitia.
Na ni kama yeye ndo toxic.
Eh, hakuna kitu sijaona wewe.
Professor.
Yeah.
Eh.
Fungua roho baba.
Ah, mimi nilipitia. Mimi siwezi kudanganya.
Yeah.
Eh, nimeiona but sasa hiyo yangu ilikuwa different. Ilikuwa ni sort of a mental disorder yenye inakosa emotional damage.
Ya demo.
Yeah, ma gaslighting manini, yeah. So before you know it it's too late, then unaona hii shit imekuwa too toxic. Then you just walk away.
Hapa Kenya ama?
Yeah, huko.
Huko. Oh, damn.
Mm.
Okay.
Eh. So yeah, but haijaifika hiyo kama hiyo ya Marcus ati
Nah.
Yeah, you are Marcus.
sukuma inakata ukiangalia hivi alala na macho moja
Mnapimana yangu.
Yeah, you are Marcus ni kali.
open. Haijaifika hivyo. Ni ile tu mental torture na feel like shit. How hard can this get, you know? Kwa sababu communication inakuja inakuwa ni gongana. Naongea lugha the same but nikaa naongea Kimeru.
Yeah.
Yeah, hamuelewani.
Oh, okay.
Yeah.
Hauna specific experience ile uli go through kanotice hii easy. Understand? 'Cause kila mtu go through ile experience moja Ilionana yeyezi waki sasa. Kwa hiyo sasa ile toxic hiyo unasema emotional.
No, the thing is ni hard kupinpoint kwa sababu ni kitu ilienda for a minute. Ile design unashangaa, mbona kwani mapenzi inakuwaga ngumu hivi?
Yeah.
Relationship haifai kuwa hivi kwa sababu nishaikuwa kwa relationship before, haifai kufeel hivi, but at the same time uko stuck kwa sababu unajua ni poa leo, kesho ni mbaya, leo ni poa, kesho ni mbaya, so mko stuck in a loop ya
Alafu the crazier the girl, the sweeter the pussy. How true is that?
Exactly. Yeah. Yaani kila kitu iko best, but tu kuna vitu tu hazifanyangi kazi.
Yeah.
Hii ni communication, mazee huwezi pinpoint. After mmeachana ndo unakuja kusikia, hey, ilikuwa ni mental condition man, baadaye hey.
Oh.
But unasema, ah, the damage was already done anyways.
Richie, ushai go through ile
Ah, to be honest, Z, cause mi kwa life yangu nimekuwa tu naweza sema na relationship moja serious.
toxic? Yeah.
Yeah.
Damn, wewe ni mzuri jo.
Circumstances pia, so yeah, so sijawahi, not yet. Na age yangu sahii
Kwa umekuwa na wife for how long sasa?
for a minute.
Over 10 years, eh?
Kitu kaa hiyo.
Damn, okay.
Alini akiwa young sana.
So kwake na mazangine wanaangalia kuzia young muyogopa sana. Like mtu konkaje hiyo sexual urges ukiwa young hivyo. Ile the urge for new pussy. Mtu nini aje? Kuhusu unajua kila mtu go through your face.
Actually pia mimi nini because mimi dem yangu nimekuwa naye since niko 21, 22. Akiwa 21.
Yeah.
Yeah.
Kazoea tu kuchezea tu uwanja moja yenyewe nyinyi na respect jo.
But pia ni naweza sema ni maisha ya Kenya na kama mahali tunaishi ni tofauti.
Ni
Yeah.
Like, kwa sababu unaona ukiwa huko life iko a bit routine oriented.
Yeah.
So day to day. So pia hiyo utakosa time ya kufikiria vitu zingine, yeah.
hakuna time.
And then sasa hata ukifactor in story ya mtoi kwa picture, ina make it even worse because pia mtoi lazima ukuwe present.
Yeah.
Najua ikifika weekendi lazima activities, then Monday tena imerudi shule, kazi, chukua mtoi, pika, homework nini. Narudia tu.
Okay. Okay, 'cause mi saizi of course niko mature kabisa ila nini, but niligo through your phase ya hiyo immaturity. So mu respect sana wase wote wale wameweza kunini hivyo. So but wacha to go back to Marcus. So vile uliamuaje kwenda kumcheki kwa prison, like ni juu mlikuwa close ama uliamuaje? Na sasa by the time unaenda kumcheki saa si wewe ni part of Matata, like as in Matata, ama ushaenda after mkuwe Matata?
At that time ilikuwa, I think tulikuwa Matata, but tulikuwa tuna dance.
Yeah.
Yeah.
Also ujaienda after hapo?
Like last nilikuwa kwa 27 2017 is the last time.
After
Yeah.
Yeah, ulimsahau jo.
Oh, ulijua hiyo story?
Eh?
Ulimsahau aje jo?
Sijaijua.
But then ulienda au kutuambia
Ale
Bro,
Nilienda.
ukishia?
ungetuambia.
Ungekupeleka?
Ungekupeleka.
Freddy anajua niliendanga.
Nilikuwa niko rada.
Ah, okay.
Nilienda. But ni sikuenda peke yangu, tulienda wasee wengi.
Ah, okay.
Yeah.
Okay.
Yeah, like hiyo nini, wasee wa area and everything.
'Cause wale wasi wote walikuwa 'cause alikuwa na dance huyo dem.
Yeah.
Na yeah. Alikuwa na dancing na Makondo alikuwa anamfundisha kudance.
Namfundisha kudance.
Yeah. So waliendanga kama ile mbogi yenye walikuwa na nini naye.
Yeah.
Walikuwa na dancing naye.
Oh, hiyo time regrets zisha sink in, eh?
Yeah, ama mimi.
Yeah.
Yeah, definitely, definitely, definitely.
Because freedom jo waga, it's we take for granted bastard.
Yeah.
Hey man, I think that's the thing unaweza lose the most in life.
Yeah.
Watu wanasemanga ni do ni nini, manze ni freedom yako.
Yeah.
Yeah.
Because you to separate from animals, unajua?
Animals, yeah.
Yeah.
Because kadha is uko tu kaa kamnyama fulani uko pahali umenini.
Yeah.
Oh, damn.
Za hizi jela za Kenya. Nasikizaga huu boy anaitwa Ndrendede.
Yeah. Yoga na stori zingine mpaka unashtuka tu.
Yeah.
Hata kuna experiment fulani aliniambia tu tunafaa kufanya ati vile upika na tissue.
Na tissue paper.
Yeah.
Yeah, alikuwa ananiambia anaweza kuja.
Aje.
Sijui hata unapiga na tissue.
I think na need kunini na yeye.
Mayai, alikuwa anasema mayai.
Yeah.
Yeah.
Because alikuwa ni challenge, but ndio huyo ni kitu huwezi fanya karibu na studio, what if studio ishike moto?
Yeah.
So sijui tutaenda kudu na yeye wapi, but alikuwa anasema ati akiwa na tissue, like a few sheets za tissue na nini kidogo, I think ni mafuta au tumia mafuta ya kupika. Afu anapika nayo hiyo like a whole, anaweza kupikia dishi na ive na hiyo tissue
Yeah.
Noma.
kidogo.
Tuliwork naye akiwa ndani bado tulikuwa tuna committee.
Inakuonyesha vile. Yeah.
Mi na Mako. So tulikuwa kuna program tulikuwa nayo. Tulikuwa tuna working na ma prisons. Hiyo time kuna huyu madam aliletanga reforms kwa prison, alikuwa aitwa Kanini. Sijui kuna mkumbuka.
I think nakumbuka kitu kaa hiyo.
So hiyo time wameleta new reforms kwa prison.
Tukaenda tukaanzisha something inaitwa Dance for Change. So unajua ukiwa prison kuna kadi unapewanga. So either imeandikwa kitchen, uko kwa farms ama nini, kwa assigned duties. So wakaleta new signal. So signal ni when the government ina relay this is what is going to be happening. Wakaanzisha dance kama as a new, unaweza kuwa uko ndani, unaulizwa unafanya nini, mimi nimeenda kudance, like that's your duty ukiwa huko ndani.
Oh, okay.
So tukawaanzishia huko ndani competition zao za dance. So ilikuwa part of your reform, prison reform walikuwa wanafanya hiyo time. So tulikuwa tunaendanga Kamiti, the main prison, every tulikuwa tunadoing two times a week.
Yeah.
So sisi sijaona hiyo like ya kupiga matisho na nini nini, but tumeona hiyo life first hand 'cause tulikuwa tunaendanga huko ndani. Kitu ya kwanza manze, Kamiti kupitisha contraband ni hard 'cause kila mtu anasachiwanga, makarao anasachiwa nini, unapita kwa geti ya kwanza, unapita geti ya pili, and they warn you actually.
Yeah.
Wanakwambianga huko ndani they will try to convince you waletee kitu, don't do it. Watakwambia nini, don't do it. Na true to the word, they will always try and wataku nini.
Yeah.
Yeah. Na watu huko bro, simu is of high value sana and
So vitu kama unaambia ulete vitu kama
Yeah.
stuff, vitu kama hizo.
Hata mayai jo.
A dope, yeah.
I think nani alituambia hivyo? Oh boy, anaitwa nani?
Yeah.
Yeah.
Rendende. Wasiingiza mayai jo.
Yeah.
Kwa mkundu jo.
Yeah.
Hey.
Ai.
Yeah, mayai.
Ukifika unaitaga.
Alafu inakuja, alafu anaenda kuifry. Ikishatoka kwa haga ndio msana anaenda naiosha.
Yeah. And, yeah.
Alafu anaipika jo. Anacheza. I think sucheza na freedom. Freedom is so
Yeah.
It's priceless.
Yeah.
ile time hauna ndio uta notice.
Manze, tulikuwa na kangapo tunaona wakidiscuss kesi zao.
Like what you are missing out on.
Unajua literally ndani ya prison wako na kama maloya wao, watu wa kuchambua makesi. Kuna this guy but now sasa ametoka, mwafu nafaa mtafute.
Yeah.
He used to be a lawyer. No, ali become lawyer akiwa huko ndani. Mwenye unajua huko ndani wako na kama ma prefects, wanaitwa ma trustee, wanavaanga blue.
Yeah.
So that guy was very intelligent. Like unapata uko na like literally legal advisors wako ndani, wanachambua kesi. Unapata kuna wase wanafanya mambo wanafanya. Like it's very interesting to watch from a distance, but ni place ilikuwa ikiget giza uko like hebu tuendeni, siwezi penda hizi laws zifungwe nikiwa hapa ndani.
Yeah.
Especially they are very strict wakido counts, because normally wanadoingi hesabu ya asubuhi saa 7 na jioni.
Na jioni huko mapema mapema, si ndio?
Ma 3
3
Yeah.
4 wanafunga.
4, wanafungiwa. So hata hiyo vitamin D, because inasemekanaga vitamin D waga very important for mental health.
Yeah.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
Sana.
Kabisa.
So I think hizo Norway kuna kugana hiyo kutake supplements.
Kunayo.
Yeah.
Si ndio?
Lazima.
Ndio maana kuna bad word kutumia, ndio maana kuna mental health mingi issue sana.
Yeah.
Kidogo nasema ndio maana kuna mental health issues mingi sana unapata sometimes na winter time.
Yeah.
In ukikuja country kama Norway, kuna kitu inaitwanga winter depression, kitu ya kwanza.
Yeah, I think Ian ndiye aliniambiaga mara ya kwanza juu yake. Yeah.
Yo, mimi nakwambia ni kama hata sahi unapata kama jana ilikuwa grey in Kenya, si ndio?
Yeah.
Imagine hivyo, unaweza kumbuka jana weather ilikuwa inakaa. So imagine darker and colder if I put you like that for 1 month consecutively.
Hold on.
Ama ni actually because inakuanga ni half a year uko kwa darkness na hiyo stuff.
Yeah.
So unapatanga hiyo winter depression inakuanga noma sana. Unapata wase wengi wako na mental health issues.
Yeah.
Yes, people talk about it a lot, but sisi tumeanza kuionea huko like just cause uko msafi haimaanishi uko sawa, ama just cause uko normal, uko normal lakini unaweza kuwa uko normal.
Yeah. Yeah.
Yeah, I think hiyo time ya nini, 'cause it's like you're living in your mind. Alafu kwanza kwa seka sisi wale tumezoea jua siku
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
huko sasa inaweza kuhit even harder,
Yeah.
Kwa sasa unajua sisi inatu affect even more.
si ndio?
Kwanza people with darker skin wana suffer so much kwa sababu unajua our skin iko resistant to jua.
Yeah.
So unapata intake yetu ya vitamin D iko lower. Na unapata actually most of the thing makosa watu wengi wa immigrants wanafanya, people don't take the supplements as they should be.
Yeah.
Yeah. So unapata kuna so much hiyo issue ya vitamin D deficiency kwa sababu unapata si our bodies are not meant for ile weather ya pale.
Yes.
Yeah.
Oh, damn jo. Okay. So enda uone dem yako jo. Buda ni hanzi tu. Like utamsahauaje 7 years?
Ama ubebe mof.
Yeah.
Labda tuende wote nikupeleke.
Yeah, mi naweza kufuata. Unaweza taka kujua regrets zake na hiyo moment. Unajua hiyo moment ya vile mtu usahauigi this is a life changing decision. Nacheki. Because kama sisi that specific date ile alistab boy, yeye hawezi kumbuka. Si hatuwezi kumbuka like what you are doing on that date.
Yeah.
Yeah.
But yeye sasa for the rest of her life atakumbuka hii siku.
Yeah.
But mof, ushasikia kuhusu temporary moment of insanity?
Nili?
Na hiyo kitu nimesikia sana tukiwa Kamiti. Wase wengi wamefungwa na wase wengi walikuwa wanakuambia ni hasira.
I met a guy Kamiti alikuwa anatuambia they were in a bar drinking and stuff. Na wetu mtu anaweza kuja kuchokoze nini nini hivi.
Yeah.
The guy just took a bottle akapiga mse kwa kichwa.
Kwa kichwa.
The guy died.
Yeah.
Yeah, oh.
The guy ako in for murder.
Kuzenfa kwa manslaughter.
Na anakwambia tu ni ile alikuwa anatuambia hawezi kutu explainia, anakwambia in that moment he cannot remember.
Mm.
Alikuwa the maddest ashawai kuwa, na anakwambia ni kama hata alikuwa hana control ya body yake. Because mse mwenyewe ni mse like very chill na nini, anakwambia hajijui hivyo.
So unamuelewa ama?
I understand the situation, but of course again tuna live in a civilized world where kuna sheria. As much as I sympathize, kama kusympathize, yes, I sympathize with the action, but it's still like kuna consequences for the action.
Yes. Yeah.
Yeah. Mm.
Na hizo jela za nini mshaitembea tu hata mkazichungulia za Norway? Kwa sasa the extreme kunakiwachio documentary ya uboy anaitwa nani, Michael Moore.
Eh. Yeah.
Huwa yeah, ma prisons, yeah.
Mm.
Yeah, kibonga juu vile huko ati hakuna hata gate, hakuna fence, unaenda tu raundi alafu
Yeah.
Yeah.
narudi.
Yeah, manze.
Kuna DPS kwa room.
Sijaitembea but nimepatana na wasee wamekuwa ndani.
Yeah.
Na actually hata wasee wamekuwa ndani wana make it sound even more fancier than hata hiyo documentary.
Yeah.
Cause msee anakuambia hata kuna like kama saa ilikuwa ni msanii ako na music studio hapo, and then kila siku unajua wanalipagwa kukua hapo hivyo ndani. Then wako na super, kuna ile food wanapikiwa, but sasa ukifeel kama leo umepikiwa waru na mboga, unaweza enda ubuy nyama ujipikie.
Yeah. Yeah.
Haya, uko na TV kwa room, and then sasa uko na mamovie. So kitu hapo hivyo unanyimwa tu ni kuwatch news na internet.
Yeah.
But uko na time ya simu like 1 hour ama 2 hours, unaweza pigia say home, unaweza pewa simu ingie kwa Snapchat, IG kiasi. Yeah.
Kubambe. Alafu nini?
Ikubambe.
Winter, your place wagawen which month? Umesema 6 months, eh?
Yeah, tuseme
Damn.
No, even more.
That's October.
kutoka October mpaka April,
April, May.
April.
May hapo.
April, May hapo.
Mm.
Ziko zinatrai kuangalia, unajua kutaka kusikia hizi stori zenyu. Nataka sana siku moja nikiwa Europe nipitie, lakini moja yenyu nipikishe prison tu nijione. Nataka si nyi mnaweza access, ni kitu mnaweza request, eh?
Eh, maze.
As
Yeah, you can always ask.
I think
nataka ku
Yeah.
we tunaweza ask wase wanajua and stuff.
Mm.
Yeah.
yeah, cause naweza taka sana kuona hiyo nini, cause hiyo saa ni difference ya rehabilitation na punishment.
Oh
Cause nasemekanaga ati
Punishment, yeah.
yeah.
probability ya repeat crime Norway waga lower than place ka States.
Lower. Yeah.
Kwa
Of course.
Yeah. Mm.
States sasa ni punishment.
Punishment, yeah.
Punishment, yeah.
Nacheki, yeah. Majuzi kuna story nilikuwa nabonga juu yake majuzi, sijui kama mliona, kuna mtoi iko 12 years, akiwa 12 years, eh? Yeye na mabesti zake walichukua gun wakaenda kushoot watu. Unajua ile States au kufanya vitu za kijinga.
Yeah.
Mm.
Huyo mtoi alikuwa jailed for nini 40 years jo.
At 12.
Saizi yuko 15.
At 12 years.
Saizi yuko 15 years, amekuwa jailed for 40 years.
Oh, angekuwa Norway, angeserve hata Norway ama Sweden. Even Sweden is even more lenient.
Yeah.
But angekuwa Norway, they will not face a jail term, but they will be taken away from the home.
Yeah.
Watakuwa placed in a facility, either under child care, kuna kitu inaitwa Child Protection Services. Angekuwa under hiyo, and then akiturn 18 angekuwa monitored kuonekana kama ni msee anaweza ishi na wase, but jail time hangedo.
Yeah. Yeah.
Yeah, because ni minor, amecommit offense as a minor.
But Huko kuna kuwaga nini? Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya LemFi. Unajua hii ni mwezi ya Kenya jo. Hii ni mwezi ya Kenya. So uko huko majuu unatry kutuma do hapa Kenya, make sure umetumia LemFi. And why? LemFi kupatiaga the best exchange rates, na apart from that pia LemFi inakupatia an opportunity to send how much? $8,000 in one day. Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. That means unaweza tuma 1 million in one day, ama unaweza tuma 2 million in one week, ama unaweza tuma 4 million in one month. That means stories za construction zabaki umezifanya chap chap. Pia another thing ni saizi unaweza baki umeconnect your LemFi to your debit card, so si lazima ubaki umedeposit pesa kwa your LemFi wallet, unatuma tu direct from your debit card ikikuja Kenya. Usahau pia na kuwaga ni instant. Alafu make sure umetumia promo code IKONINI, kwa kutumia promo code IKONINI kwa your first transaction ya $100 ile utatuma, utabaki umepata $20 cashback. Alafu pia Iko Nini utakuwa umeisupport, cause pia sisi tutapata $20, unajua. So make sure umechangamka jo, na vile musemaga jo, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show. But now talking of committing offenses, kuna hii story ilikuwa ni magistrate cautions Ringtone against threatening complainants in 50 million land fraud case. Ilikuwa ni gospel singer Ringtone Apoko and Alfred Ayora face charges of conspiracy to defraud False swearing and perjury over 50 million Karen land dispute. They allegedly filed fake documents claiming adverse possession and forcibly removed a caretaker. Sikia hiyo jo. Initially denied bail, they were later granted a 1 million cash bail or 3 million bond. A Milimani Law Courts magistrate warned Ringtone against threatening complainants after the issue arose in court. The case continues jo. Alafu nacheki, I think ma complainants ni kuna mlami fulani mzee na sijui nini. Mnachekiaje historia ya Apoko? According to you, mna believe yeye ni a gospel singer by day, alafu by night ni kaskama fulani, ama hizi ni story tu za jaba naonewa nyi mkionaga?
Ah, Nairobi mambo ni mingi.
Yeah.
Nairobi mambo ni mingi. I think mali wanasemanga penye moshi pana moto. Yeah. Sidhani mbona wakwenda tu wachugue mtu yoyote tu waseme. So I think yeah, kumekuwa na so much your pushback so far from his side tukiona hizi story. Sina all the facts, so siwezi ongea as factual information, but naweza ongea tu hypothetically.
Yes.
Kama ni kitu amefanya, I don't think unaweza fanya peke yako kama hauna big fish huko juu mwenye anakusupport. You cannot just go ende kuchukua nyumba kama haujui wase kwanza kwa lands, kama haujui msee kwa gava mwenye anakupatia that, because unajua the audacity,
Yes.
Confidence, yeah.
the audacity ya kudo hiyo kitu, kumaanisha lazima kama umeifanya, you must do it ukijua kuna protector wako nyuma yako, kuna protector fulani nyuma yako.
Mm.
Yeah, kuskurusha caretaker nje. But the amount of guts it takes, eh?
Yeah.
Yeah.
Like unafikiria unaenda unaambia caretaker jo kwenda jo, I'm the new owner.
Mm.
Yeah, 'cause hii story ya Apoko inasemekana you take over kila kitu jo. I think before tuanze show kuna bonga vile mzee kama upendaga OLED. Jana pata pale nimeseti OLED. Anakaa tu pale. Anai yo take over jo.
Yeah.
Mm.
So mngekuwa mna do crime, fikiri unaweza do scam? 'Cause muonaga scam siwezi.
Mm.
Na feeling ni kaa sina confidence. I feel like you need to be, si hata hiyo conman inakuwaga ni confidence man, eh?
Confidence, man.
There's a certain level of confidence mtu waga nayo. Mi sionagi kama.
Actually kukon wase ni confidence.
Yeah.
Yeah.
Confidence, yeah.
Confidence.
Yeah.
Mm.
Unaona, unaweza like in another life.
For me, naweza fanya ka Robin Hood maybe. I go for the filthy rich people when you're wanaharibu society.
Mm.
Then I give it to the poor.
Huyo sasa ni lewe ni mwizi tu, ile si Kenya huitaga mwizi.
Mm.
'Cause Kenya ushai notice white collar crime alichukua kama mwizi.
Ati Robin Hood.
Hauwezi sikia mtu yote ameita nani Apoko mwizi, but yeye
That's true actually.
Mm.
ni mwizi. Najua the difference near to me.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
So
Ah, for me nikifanya siwezi shikwa. First thing first.
Yeah.
Because you know nasemanga like nini mtu ako na 1 billion ukimwibia 100K ni ngumu sana ajue. So unaiba pole pole tu, pole pole tu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, utapata mtiaji anaangaliaga
Akaunti yake.
kila siku jo.
Inafunguka.
That's why nenda kwa ma big fish. If I was to steal, I go for the big fish. Yeah.
Ah, so, okay, but unaweza stay rich without knowing. Okay. I don't know. So we Festo, ingekuwa crime unaweza kuwa conman?
Ungepiga scam.
Conman zi.
Mm.
Na ushaikoniwa?
Sijai koniwa but nishaichanuliwa Nairobi bana venye nilikujaga. Nimetoka Isiolo.
Mm.
Nilikuwa mnaiva aje, mjamaa ananiomba simu, ati tao sijui simu yake imezimika. Eti hebu nipige.
Ukampatia?
Kwanza ni simu fulani zilikuwa inaitwa sijui Idio sasa ni Idio
Yeah,
Yeah.
sasa sijui
yes,
Yeah.
nini, ndio zimetokea sasa ukiona hiyo simu huko mbele aje.
Mm.
Jamaa eti nampea simu mi nani? Ah, shika bro, piga usipotee town. Juu hata mi ni mgeni naweza potea town. Jamaa nilimpea simu hivi hata sijui alienda wapi. Yaani ni kama jamaa alidisappear.
Yeah.
Hivi tu alafu simuoni tena.
Mm.
Sikuelewa venye alinicheza. But anyways, mi singe commit crime petty.
Mm. Mm.
But maybe ningekuwa drug dealer proper.
Oh.
Ile ukweli ile ya kuna Pablo Escobar sasa ningeisukuma to that level.
Mm.
Nah.
Mm.
Singeifanya kiukona boys. Ninge work my way up like
'Cause
Mm.
proper proper.
yeah. Kwanza crime Norway wagaje?
Iko crime, but not in the same violent crime iko very very low. I think the biggest crimes that zinaweza kukuingiza jela ni tax fraud.
Oh, okay. 'Cause kule tax ni proper. Si ni
Yeah.
Yeah.
45%, eh?
Inategemea with your earnings.
But averagely most people wanna pay between 35 to 40 to 45%. The more you earn, the more you pay.
Mm.
Yeah, kuna mahali inaweza fika also kuanza kupiga mboka inakuwa ni kama unafanyia serikali kazi.
Yeah.
Yeah.
Nusu nusu.
Yeah, wanachukua nusu, unachukua.
Una make kama mita hivi wanachukua so 5, unashangaa hii kazi.
'Cause kuna inaitwaje, equalization tax. Ukipita tax bracket fulani lazima kuna equalization tax unalipa. And then also kuna wealth tax. Wase wanalipa na stuff katika hizo.
But sasa kila kitu in quotes ni free, yeah? Si medical nini?
Medical ni free, yeah.
Yeah.
Education.
School ni free. Yeah.
'Cause yetu mtu uza kila kitu jo. Ukipata tu uko na ka condition hivi, unauza kila kitu, which
Mm.
Yeah.
is inakuwaga tricky sana.
Yeah.
Yeah. So Richie?
Yeah, kukono se. Mi husema mi siwezi fanya kitu yenye inaweza fanya ni kose kulala usiku, because I feel as a human being the biggest ama greatest tragedy unaweza jifanyia ni ufanye kitu itafanya ukose kulala.
Wewe huwezi kuwa politician Kenya wewe. 'Cause Kenya lazima kuwe heartless.
So
Hard class.
Unajua?
niko na hiyo nini ya kupenda kuwa politician. Unaweza kuwa kama Kivutha Kibwana. Sasa hata niliona amepigwa picha tao, sijui ama alikuwa ako peke yake, ana bodyguard nini, mseme kwa governor for what 10 years. Ni possible hii vitu, unajua. But kama ni kukon, maybe mi ni mse naweza kuwa naweza jivalisha degree, unajua. Sema kuna job iko pale nini naweza piga hii, but sina hiyo degree. Ndio unafanya mambo yako huko na paper.
Yeah. Alafu sijui kama mlisikiaga ile con game ule msee, ati kuna boy fulani majuu alikuwa anarushiaga kina Facebook na Google invoice. Mlisikiaga hiyo story jo?
Z.
Hey, ati aliamuaga tu kurusha invoice 'cause the company is so big that hawata counter check.
Yeah. Yeah.
Ati sasa alikuwa anarushaga tu invoice.
Yeah.
Ati by the time alikuwa na discover alikuwa ameget $120 million.
Jeez, man.
But sasa unajua kule lazima ushikwe.
Yeah.
Alikuwa anarusha tu ki invoice tu. Nikawa wewe tu kuamka tu leo unarushia Google ya
Yeah.
Ni idea poa.
nini invoice.
Oh, mjanja
I think
Wewe
So jo, they have so
huyo.
ni mjanja sana.
much to deal with.
Mbona hatujaifikiria kitu?
I think unaibia nchi,
Ni idea kali.
Yeah.
ibia nchi yoyote, hata company, but not America, kwa sababu wako na extradition, inaitwaje?
Yeah.
Extradition
Yeah.
Extra, yeah.
with treaties na countries mingi sana.
Yeah.
Kuwa extradited.
Chances zako za them getting to you is very easy.
Yeah. Mm.
Musemaga tu kuna country naeza do kitu ujinga tu ni huko Norway. 'Cause huko nilionaga hizo prisons kacheki hapa naeza survive.
Yeah.
But hizi place ka states, hizi sijui ma Sing Sing, sijui ma
Hey.
Yeah.
Pelican Bay.
Yeah.
Ai, kule ukisurvive kuna mtu anatry kudinya, unajua like it's a whole
Pick the soap.
It's a whole thing.
yeah, it's a whole thing yani inakuwa nini.
It's a whole thing.
But nini, kuna kitu pia nilikuwa nataka tubonge. Kulikuwa na hii statement ya PS wa sports, eh? So tukikam to Harambee Stars, unajua kila tunataka kurepresent
Yeah.
Yeah.
Harambee Stars. So alikuwa amesema we will give the boys, sani Harambee Stars, wealth management to ensure their millionaire status lasts. We'll recommend they invest in affordable housing so that they have a home after the field. We also recommend to them good mortgage offers. So nilikuwa nataka kuwauliza, according to nyinyi, tukianza na Festo, if you have a million shillings in the bank, are you a millionaire? Because so far wako na milioni, wakishinda game against Angola atakuwa na 2 million shillings, yes?
Yeah.
Yeah.
Are you a millionaire? Let's say washinde all the 4 games, wind up na 4 million shillings.
Yeah.
Can we call them millionaires?
Yeah, if uko na 4 million, for sure you're a millionaire.
Yeah.
But of course, kama hauta invest hiyo ganji ianze kuzaana, utaikula tu then itaisha.
Okay.
You know?
Yeah.
But I mean 4 million, it's a lot of money to start with. Unaweza invest. Au unaweza buy kiapato tu inakaa hapo. The moment usha convert into property, value inaendaga ikipanda.
Apartment wapi yo?
Then you're a millionaire.
So apartment wapi? 4 million. Hata ni apartment
Wapi by the
Bro,
Yeah,
Kayole iko.
ziko, unaweza. Bro.
Unless ni hizi studio. Studio ndio za get kwa place respectable ama?
Mm.
Yeah.
Yeah.
But as long as, I mean, ume buy, the value goes up. That's the thing na real estate. Na hata si lazima own the whole thing. You can even buy shares kwa, unajua.
Okay.
Yeah. But I mean 4 million, bro, you're a millionaire. But ni just your pesa unaweza ikula quick. Sasa ukiingia hapa ni excess billionaire.
Okay. So ni 4 million. 4 million. Wacha tuanze, wacha basi to go back to 1 million. Right now as things stand, au ni mamillionaire according to wewe? Kustari wako na mita na wako na zile salary zao za wamekuwa ki-earn. So are they millionaires?
No.
No, a million, for me a million doesn't make you a millionaire.
So at what point do you become a millionaire?
Hata ukishakula lunch ishapunguka already.
2 million? Yeah.
2 million then you know uko kwa hiyo status, uko na million mahali. Yeah, but the moment it's less than that, then yeah, uko na tu mathao kadhaa.
Na okay, 2 million alafu ununue gari, are you still a millionaire?
No, sababu sasa value ya gari inashukaga na almost half ukisha buy.
Okay, Marcus?
Okay, ukiwa na 1 million, I don't think you are a millionaire yet. I think nini, wealth ina venye muona wealth, it should be like 10%, it should be like 10% more than what you have on savings at your disposal. Like let's say for example, for you to be a millionaire, you need to have 10 million. Then I can call you a millionaire.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. I think mi naagree na wewe hivo, 'cause vile amesema 4 million, 'cause, 4 million si ukikohoa tu kidogo hivi, yeah.
Yeah.
But Freddy,
For me I think kwanza ni very, kama uko na 1 million, yes.
1 million, are you a millionaire? Okay, why?
I think kitu ya kwanza hii, kama ni 1 million umepata, kumaanisha bila ido kuna do nilikuwa napatanga, kumaanisha if I'm able to keep my lifestyle yenye nilikuwa naishi before, everything that I was doing before, if I'm able to keep that, that means I have a clean 1 million. Kwa sasa unajua unaiongea with the assumption that this 1 million ndo kitu yenye niko nao mbele nyuma. Kwa sasa kama maboys wanapatiwa mita, but still they are playing clubs, wako na salaries, kuna do wako nazo.
Yes.
Hii ni 1 million wako nayo. So nikirudi tu on numbers, wako na 1 to 1 million.
Yes.
So by definition they are millionaires.
Okay.
Unanipata?
Okay, I get the concept, but yeah, endelea tu.
Yeah. So I think like they are millionaires, but sasa the only kitu ina the variant hapa inakuja sasa inakuwa us sasa knowing the system ya Kenya na kila kitu venye inawaka, kama they are really true millionaires, ni how they spend that million kuona kama wanaweza make it kuigrow. Kitu ya kwanza, of course, kutakuwa na hizo advice za real estate. For me I think it's really bogus. Yeah, I think that's saturated market. Say give 100 Kenyans 1 million, 97 wataenda kununua nyumba ama real estate.
Si Festo ni moja wao.
Yeah.
That is bogus kwa sababu kwani no, real estate in Nairobi is dead capital. Anywhere. So for example, umesema 1 million, hata umesema 4 million can buy a studio apartment.
Yeah. Yeah.
Sai a studio apartment in Kenya sai unaweza rentisha na how much?
Yeah, where?
Ina depend na neighborhood.
Wapi?
Ndio nakwambia 4 million studio apartment unaweza nunua wapi? Tuseme ni wapi?
The best unaweza fanya ukiangukia
Hata Kilimani
Kilimani.
ni Kilimani.
utapata.
The best.
Aya, Kilimani uko na studio apartment unalipa, umebuy 4 million. Tuseme studio apartment you have it on rental ama Airbnb?
You'll have to have it on
Weka rental. Kitu
Let me
wacha tuweke rental.
constant.
make a rental kwa sababu ni constant.
Airbnb would be the best in terms of maintenance, because Airbnb, unless upate hawa watu ajabu watakamkuiharibu, Airbnb would be better because it's a few days unatengeza do yako.
Constant.
So but mostly I think the most nini thing ni rental.
Rental, sawa.
Yes.
Let me say rental ya a studio apartment ni 20,000, si ndio?
Maybe 20K.
Aya, that is 20,000 monthly. In a year how much is that? A hundred and
360.
240.
Total 40.
240, 240.
240,000.
Yeah.
Yes, 240, yes.
For me to recover my basic capital in Ekele in how many years?
Itachukua time. Itakuwa
Itachukua almost 18 years.
yeah.
18 years. Aya, 18 years hii nyumba iko na wear and tear. Kumaanisha kuna rangi inafaa iwekwe, kuna vitu nafanya nini, inazidi ku wear down. So unapata mimi ukiniuliza real estate as at kama nime
I think hapo make mistake. Si tuko nasema ni studio apartment ya 4 million, eh?
4 million, yeah.
So ka ni 4 million na tuna nini for 240. Oh, yenyewe itakam to around hapo. Okay.
Hapo 18 years. Na hii already ni assumption this house is booked all through,
18 years.
Yes, all through, yes.
which is unrealistic. Kuna months zenye utakuwa labda hujalipwa, labda umefanya nini?
Yeah. Alafu kuna wear and tear.
Eh?
Kuna wear and tear pia.
Kuna wear and tear.
Na pia hiyo 18 years maybe Kilimani itakuwa pipeline.
Sawa. Pipeline. Unanipata? So unapata mimi ukiniuliza, especially sana nilikuwa nasema the obvious way kuenda itakuwa ni the real estate, na find with that money I don't think itakumeka millionaire in that way.
Yes.
So that nilikuwa nasema depending on how they invest it, how the financial advice wana get to invest, that itawamake a millionaire. But by definition I think they're millionaires.
Okay.
But I think kuna hiyo assumption like na hii inakam na real estate that ukibuy keja lazima urentishe ndo pesa yako irudi. The people who make money na real estate ni buy and sell. Unabuy, una hold ka 2 years hivi, unauza na ka 500K on top. Buy another one.
Wapi Fezzo?
In Nairobi.
Yeah.
Tiki, Fezzo, hiyo
Bro,
In Nairobi it's impossible.
inakuwaga it's very easy on paper.
Yes.
It's very easy on paper hiyo kusema nitaibuy hivi alafu nifanye hivi, nibuy hivi, nifanye hivi. Alafu sasa hiyo kitu ile umetoka kusema saizi imenikumbusha, kuna kitu fulani ile learned kutoka kwa boy fulani waga kwa internet anaitwa ni Gashuki Kahome. Gashuki Kahome waga anapatia say advice za finance.
Za doa umemfollow.
Hiyo 4 million ukifanya nayo kitu kama hizo treasury bonds for example, alafu ndo kitu inaitwa laddering.
Yes.
Laddering waga unachukua hiyo 4 million unaisplit into 4. So hii unanunua nayo hii infrastructure bond tuseme, hii unanunua nayo hii bond ingine, hii unanunua nayo bond, alafu different months. So hii bond tuseme umenunua January, si ndio? Hii bond ingine ukanunua Feb. Oh, so advice yake waga ni split it into 6. So tuseme tukiwa na hiyo 4, wacha tu push to maybe 4.2. So tuchukue 700 700 700 700, si ndio? So hizi waga zinaweza kupatia like up to 14% per year, si ndio?
But yeah.
So 14% ya 4 million pesa ngapi? 14%.
14% ya 4 million in a year.
480.
Yeah.
Hiyo almost 500K.
Yes, ni 560, si ndio?
Almost 500,000, yeah.
So hii 560 tukidivide by 12 tunakam to around 40 something.
Una come to
Yes, divide by 12.
Yeah.
560.
560 itakam to maybe 40, yeah, tuseme, but tuseme 45.
50 something.
Let's play na 45, si ndio? Hii 45 ndio kila nini itakuwa ikipatia every year, si ndio? So hii 45 ukichukua alafu ubaki umeisplit into 2 ni kaa 22K.
Yeah.
So ile 700 itakuwa ikikuletea 22K kila mwezi.
Kila mwezi. Yeah.
Kumbuka apartment tulikuwa tumesema inakuletea 20K, but apartment una deal na mse atakusumbua nini nini.
20,000.
Hii 22K ingine ni kama iko guaranteed na pesa
Yeah.
Na usumbuane na mtu.
yako iko, your original capital is there, hai kitu yote ihappeni.
Iko.
Keja mse anaweza kuja pale iharibu, anaweza kama afanye nini. So I think supendaga sana real estate, but hatuangalii all these other investment
Nitty gritties, yeah.
Yeah.
opportunities.
Yeah.
Na hiyo story ya laddering ni vile, alafu I think siku hizi unazaenda kwa hiyo nini website ya Central Bank, ni vile hakuwagi helpful, 'cause mi kuna time nimetry ku apply for your treasury bonds alafu nika stop. So vile niliweka details zangu majuzi, nimetry kurudi hapo, inaniambia story za tayari usha apply.
Register.
Register.
So na need kucall nini Central Bank, but mna need kufikiria juu story 'cause it's a safer way ya kukeep kukua liquid, 'cause now you are liquid, you have money.
Yeah. Cool. Yeah.
Yeah.
Hii ya keja you are hoping utauza.
That's true. Observe.
Yeah.
Yes.
Na unaweza kosa market, 'cause vile tu alikuwa nasema hii market yetu iko flooded jo, alafu wase iko flooded na vitu ziko overpriced, 'cause wase wanajua ni do ya kuiba, na do ya kuiba unajua mse ununua keja at any price.
Yeah. Hata rudi tu anza hata legislations. Hizi manyumba za Kiokelemani tunajua zimejengwa kwa barabara, zimejengwa juu ya sewage, juu ya nini.
Yeah.
Kutoka madei, kutoka na administration itaamua hizi nyumba zote, this house has to fall.
Yeah. Yeah. Zile lazima zianguke, zitaanguka.
Yeah.
Yeah. So unapata that's why mimi ukiniuliza, I don't think investment yao in house is a good option,
Yeah.
Yes, please.
especially because na feel hiyo ni advice, is the most basic advice unaweza pata ya financial management.
Yeah, real estate.
Yeah.
Yeah.
Okay. Richie, if you have a million, are you a millionaire?
Ina depend. Ina depend cause ina depend mahali uko kwa life, cause some say ako Kayombo Tole, yes, si millionaire, right?
Yeah. Yes.
But kama ina depend na lifestyle yako mahali uko sahi kwa life. So kama tunaongelea wase wafuta, sijui mbona tuna assume already hawayuko millionaires.
Thank you.
I think ni juu hapa Kenya unajua maybe mmeishi Norway for too long, but hapa Kenya they barely survive. Unajua like inakuwaga ni serious sana, they barely survive. Like unapataga hata hizi clubs kama akina Gor na AFC, unless SportPesa i step up, nakuwaga wana struggle sana. So that's the reason why tunajua wengi wao.
Then
So let's just work na hiyo,
assumption.
Assumption, yeah.
yes, na hiyo assumption ya hawana.
You're not a millionaire.
Yeah.
Yeah, you're not a millionaire. Yeah, but pia hiyo story ulikuwa unasema ya saa tuseme washinde wapewe 4 mic, eh?
Yeah.
Aki keep life yake constant vile iko sahi, cause bila hii 4 million bado ata survive, right?
Yeah, yes.
Akikeep hivyo constant na akona hiyo 4 mic na isahau, then unaweza sema ni ya millionaire.
Yeah, na si aiweke tu isahau. Mimi
Akiinvest, that is, eh. Ikuwe ikigrow.
Yeah. But najua the challenge in the whole story inakuja nayo, kuna so much temptation ya life upgrade.
Yes.
Pesa
Pressure.
Yeah.
ikikuja. Na I don't only blame the people, because also society. Because kitu ya kwanza hii inachukia, because it's not silent money. Me, I think my favorite thing is when you have silent money, hakuna mse anaweza ku account for. Sasa unaenda kupatiwa pesa ya the whole country can account for that money.
Yes.
So unapata uko kwa public pressure, kwanza hapo unaambiwa, hama sasa, toka hapo, enda ishi hapa, uko na nunua gari, because actually that's going to be the first temptation.
Nunua gari.
Nunua gari, enda uhame. Then the third thing comes familia. Kuna ma black tax, kuna expectation, alafu maybe personality na lifestyle changes. Kuna hiyo pesa unapatanga tu una feel utamu ya pesa ni kutumia.
Yeah.
Unasikia tu unataka inakuwasha. Kutumia, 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 especially us wasi hatujagrow na do, inakuanga very hard ku retain do, kwa sababu unapata hatujagrow na hiyo financial literacy na hatujafundishwa kukuwa na do and how to use money as a tool.
Yeah.
Kuhusu story ya public money imenikumbusha, sijui kama mcheki Kyrie Irving alikuwa anasema hivyo. Alikuwa anasema that NBA inafaa kuacha kuannounce hizo new contracts.
You contract the amount, yeah.
Because as soon as they announced, hiyo time ndio makesi hutokea. Ucheki kama vile kesi ya Shannon Sharpe.
That's true.
Although hiyo si NBA, as soon as ili announce ati anaenda kusign 100 million contract, ndio yule dem akatokea akasema the R word.
100 million.
Na hiyo the R word ikikujaga, uchikila kila mtu alipull out.
Yeah.
Sana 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 USA.
Yeah, ESPN wakajichuja. Nani tena walijichuja? ESPN wakajitoa, wale wa 100 million wakajitoa.
Yes.
Alafu bado wakabidi alipe huo dem wa OnlyFans juu 23 million.
Yeah. Lakini for Shannon Sharpe also he is to blame though.
Yeah.
Siwezi mtetea sana kwa sababu ukiona hiyo story yote, like he has a big role to play in his own suffering.
Yeah.
Yeah.
So I think tukimalizia kuna hii story niko sure sijui hapa kuna mse watch Nopo ama zi? Kuna mtu amedediwa Nopo na simjui jo.
Connoisseur.
Anaitwa adult film star Miss John Doe reportedly passed away. Unamjua jo?
Marcus na kona
Marcus Mwalimu.
Miss John Doe.
huyo ako na subscriptions and
Ka simjui, sim famous.
So unamjua Miss John Doe?
Auje.
Simjui wala.
New dame jo. Apparently dead jo.
Ai, simradi.
Natural causes ama?
Maybe ni newcomer huyo.
Yeah, inakaa nini kama wewe ni connoisseur.
Sisikize hao.
Yeah.
Niliokoka nikaacha hiyo mambo.
Mi kwa kuna time nilikuwa mpaka nime download jo. Kitambo najua ulikuwa lazima udownload. Siku hizi wewe ni pervert ukidownload. So nilikuwa naiseti kwa folder. So kuna hii folder, kwa folder, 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 ili unafungua uipati, unafungua uipati.
Yeah. Yeah.
Ndio tulikuwaga idle mbaya.
Yeah.
'Cause nilikuwaga na DVD. So DVD iko nazo, alafu sasa at some point nikamwacha nizitransfer tu. Alafu sasa internet ikakuja. After internet inaku nice uko tu, yeah, okay.
Just like
Yeah.
Unajipata uko page 73 na hujapata kile unataka. Time unaona, I'm idle. Acha ni.
Niko na best yangu Ezra alikuwa na hizo ma CD ma DVD ameweka kwao kwa keja ya pono, stima ikapotea. Sasa madhake anakam.
Oh.
Alitoa DVD anatembea nayo. Hawezi acha home.
Alienda DVD yenyewe.
Alienda na DVD akienda kutafuta mahali kuna stima na aweze eject.
Oh shit. Ay, ay, ay.
Yeah.
Aliget kabla mother arudi.
Nakumbuka tulizunguka sana na hiyo DVD because stima ilikuwa imepotea. Stima ilikuwa imepotea area big.
area yote.
So tulikuwa tu tunazunguka na DVD. Alafu literally ameweka tu kwa paper bag ameshika kwa mkono.
Mi ni bro yangu.
Mliweza kuitoa?
Eventually aliitoa, but nakumbuka tu akizunguka na DVD akitafuta pale kuna stima. I eject.
Yeah. Alafu maparo yetu walikuwa watiaje design hawataelewa. Unajua sisi I think ni live in a time where ukipata your teenage kid akiwatch porn utaelewa.
Yeah.
Utajam na utatry kumfundisha 1 2 3, but utaelewa. Maparo zetu ilikuwa gani kama haufai kufanya chochote, haufai kuwa curious, haufai kuwa.
Yeah.
So hiyo ilikuwa ni shida ingine mingi sana.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mi bro yangu mless cause nilikuwaga nayo after high school. Yeye alikuwa I think form 1 ama form 2, form 1. Tunaishi plot 10. Sasa nimekam, nimeingia nafungua mlango, nasikia imefungwa. Kazunguka nyuma. Kwa nimesahau kufunga ka window, nikachungulia. Nikaona akiwatch. Kimbia pa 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 pa. Ndo akafungua, nikaona amechange, nikamwambia nishakuona. Kaenda nika eject. Nikamwambia sasa kutoka leo utafanya kila kitu nataka ama niambie mama. Bro, si nilitumia hiyo kitu.
CD ilikuwa ya nani yako?
Lakini ni saa yeye ndo amewatch. Yeye ndo amewatch. Unajua saa shida si CD kuwa yangu, shida ni yeye kuwatch.
Hiyo time uko how old?
Mimi?
Yeah.
14.
Oh shit, yeah, 'cause hiyo ndio time mtu waga anajua, eh?
13. Eh,
Hey, sisi tulikuwa tunazioneaga kwa
eh.
Plus ya movie.
zile places za movie wanapiga kama Fridays zilikuwa ni kesha
Yeah.
Mm,
movie kama 7 hivi kutoka saa 3 hadi asubuhi.
mm,
Zote ni nopo?
Ni movies normal, but ikifika saa 6 usiku watu wetu tunafukuzwa nje kwa
Oh, nikishindwa.
mm, mm.
baridi, wana watch movie ngwati kama wana sasa tukifukuzwa tunaenda kuchungulia huko, man.
Ah.
Yeah.
Ni sasa hiyo ndio interaction yangu ya kwanza na ngwati. Unashtuka kwanza, unasema shit, alafu unasikia tu kuingia uione vizuri kama watu wengine.
Lakini hizo ngwati za kitambo zilikuwa fiti, zilikuwa ni kama na integrity
Kwani na storyline.
Nikaa ni movie hivi
nini, eh.
Yeah.
fulani.
Ati storyline.
Walai, zilikuwa na storyline walai.
Sasa nimejua jo. Ponoswa.
Iko na
Ponoswa.
yeah, but kuna place hapa Eastleigh, 11th Street. Walikuwa na place fulani ya Nopo. Sijui kama kuna mtu hapa amesha kwa Eastleigh. 11 hapo 10th 11th Street kulikuwa na a dedicated place.
Yeah.
Kuna hii place ilikuwa inajitangaje, place ya Baki. Kuna library ilikuwa hapa Eastleigh around 8th 9th Street hapo mbele. Walikuwa na place fulani like exclusively place public, but ni Nopo walikuwa wanaonyeshanga.
Oh, damn.
Hapo ndo ulikuwa unaenda kuionea.
Sasa watu kutoka chuo, unaona kutoka system, walikuwa kukubalisha uingie na school uniform. Ilikuwa wanakuambia toa tai, toa sweta. So unaziingiza kwa bag, then unaweza ingia.
'Cause hiyo time yenyu mnanibamba sana za kitambo, 'cause miko napatiana za nasema za kitambo. Shida ilikuwa ni you watch what you get. So si kuna zile tuliwatchigi mpaka ziko na mashemales.
Ah, hiyo time.
Nacheki.
Kitambo.
Yeah, kitambo.
Hiyo mimi
Ai.
Kwa sasa ilikuwa gani kivideo kinakam.
ningeshtuka.
Sasa unajua kiko na all sorts of people. So inaanza tu vizuri hapo ni dem na chali, alafu next ni shemale, alafu unajua huwezi forward ka saa hizi ile unaweza nini.
Yeah.
So mko hapo mkikakawatiaji. But ile mi kwangu agafani ni tukiwa UON. UON ilikuwa gani msee ana turn room yake. 'Cause hiyo time unajua ukiwa na laptop hivi, asi laptop comp zaitam into a
Desktop.
Desktop, yeah.
desktop nza turn to nini. But pia kuna watu walikuwa na buy TV ndogo like a 14 inch, alafu iko na DVD player hapo chini.
Project.
Alafu sasa nilikuwa nasema like porn iko inaitwa beef. Unajua ni wasawa ocha.
Yeah.
So kwake beef inamaanisha nyama.
Yeah.
Sema ni kwa beef. So mko mnaingiaga hapo kwa room ya msee, mmekalia bed yake, mna watch. Matikio sana ji excuse tu. Kwa sababu nenda kunyonga ukilala. Ilikuwa gani hivyo tu. Yeah, but Miss John Doe amededi hizo jo.
Yeah.
Eh.
But niliona wakikupasha kwa Twitter kwa sababu ya mambo yako ya kuona Nopo.
Huko namjua.
Yeah.
Nopo na pia stori za kunyonga. Niko sure nyinyi mmeishi Norway. Is it such a big issue kama hapa Kenya? Sijui, oh, it takes away your
No.
No.
soul.
No, it's not.
Sijua?
Nah, it's normal.
Inakuwaga normal. Nachiki. So mimi mutrai kuambia gase hivyo like tuko na so much moralism. Kuna vitu si huchukuaga ni mbaya.
Yeah.
Alafu vitu ukiuliza Mkenya what's wrong? Masturbation ama corruption? Atasema masturbation.
Nee.
Corruption inamuaffect.
Yeah, ni kweli.
That's true.
Hii corruption inamuaffect, but kitu haimuaffect ni atachukua ina.
Exactly.
Kuna hiyo moralism.
Misplaced priorities na false morality.
Misplaced. Yeah.
Unapata we are a Christian nation. But ukiangalia values zetu kuanzia kwa politics, kwa society, kwa families,
Yeah.
Yeah.
none of it in align.
Hata tu kwa hiyo kanisa.
Actually, Kenya is not a Christian nation. We pretend to be a Christian nation kwa sababu acts zetu na deeds zetu do not align with what tunasema.
Yeah, that's true.
Yeah.
But hiyo ni kitu nao huwezi anza. Hiyo topic hata huwezi anza kubishana na wase.
Alafu yeah, so tukimalizia of course, lately jo imekuwa ni hits, especially makolabo zimekuwa kali sana.
Yeah.
Watendawili, Mejja, Bien. So nini majuzi mlikuwa na Bien, eh?
Yeah.
Bien mlikuwa naye wapi?
Bien tumekuwa naye Europe, tulikuwa tunafanya Europe tour na yeye, Alusawayu Topless, so we were the opening act for the show.
Oh, okay.
So tulikuwa hapo na set yetu ya a solid 45 minutes to 1 hour tulikuwa tunapiga. So tumeenda from Paris, tukaingia Amsterdam, Hamburg, Bristol, Manchester, London.
Oh, damn.
Before that, the previous year, tulikuwa tumemjoin to London, sisi tukaminvite to Oslo. Because also tuko na our own show that tunafanyanga Oslo yearly.
Okay.
So tukamuita ka headline huko hivyo, hiyo show yetu ya Oslo. So tumekuwa na hiyo working relationship poa, but pia also on collaboration tulikuwa tumework on the song pamoja.
Yeah.
Na ni msee mpoa sana kuwork along kwa sababu naweza kuambia you can only be great by learning under the great na kuona how the great wana move.
Yes.
Yeah.
So imekuwa nini fiti sana with him and also the manager Chiki.
Yeah.
I think secret sauce na watu wengi wajuangi. Yeah.
Oh, okay.
Contribution yake ni invaluable.
Yeah.
Invaluable sana.
Na yeah, also kuwork nao imetufungua tu macho sana na kuonyesha the possibilities, tumeweza understand the business side even more,
Yeah.
Yeah.
how to be aggressive, how tunaweza unlock opportunities, networking pia imetusaidia big time. So I just think from here, like, tools zenye ziko kwa mkono wetu, labda ni sisi tu tujifail.
Yeah.
Yeah.
Na kwa hii European tour, like the most ile iliwashtua sana ni gani? Like uko like, damn, this is great. Kuna moja ile imekuwa like, 'cause niko sure zote ni kali, but there's always that one ile like this was special, either
Best shows
Well,
performance yenyu ama the crowd.
Ina vary from individual to individual, I think.
I think ni personal hiyo.
It varies.
Ebu tuseme on three tuone kama utasema hiyo sisi wote.
Yeah.
Best show kwa kila mse.
One.
Okay.
One.
Amsterdam.
London.
Aya, kwenda.
Amsterdam.
London.
Hesabu tena.
Au ndio Amsterdam kwa sababu ya red
Oh.
Mtoe, tumtoe.
light district ndo anasema Amsterdam.
Okay, so wacha ni menu count.
Red Red
Yeah.
3, 2, 1.
O2.
Amsterdam.
Amsterdam.
London.
Wawili wamesema Amsterdam, wamesema London. Marcus amesema
London, yeah.
O2 here in London.
O2. Oh damn.
Yeah.
Oh, so ni wawili ni O2, eh? O2, 'cause O2 ndo nilicheki images kwa inakaa ilikuwa moto.
Yeah. Yeah, two was crazy.
Yeah.
The only thing ni venye ilikuwa it was so big, na hiyo ya Amsterdam ilikuwa big but not so big, so ili feel more intimate. Yeah, then after hapo kwenda O2, O2 was huge. Sasa the stage iko huko
O2 capacity ni
3K.
3 3 5.
3000.
3000.
3000, eh?
Yeah.
Yeah.
Yeah, so
Okay, na ilikuwa packed, si ndio? Ilikuwa sold out,
Yeah.
huko
eh?
Hey.
juu huku chini, so kulikuwa na hiyo ka distance between like sisi na crowd, but I mean even
Eh, 'cause iko na kaa.
Yeah.
though iko ukianza kucheza big stages.
But O2 ni epic thinking about the venue, like literally ni venue tunaweza cheza leo, kesho Ed Sheeran anakuja acheze, and then umeifill it up, umeisell out, and then just like in that moment ni kama tumeturn London, that section of London ikakuwa Kenyan.
Yeah.
Kwa sababu these are 3000 people who are inside, kuna more wenye hawaja attend but wanakuja wanatembea tu kwa streets and stuff.
Oh.
So it's just like a really good feeling tunaweza fikisha mziki yetu to that level.
Yes. Damn, okay. Na Amsterdam kwa nini iliwabamba?
Red light district ama?
Ah, zizi. Kwanza nini unasikia tukisema set ilikuwa 45 minutes. I think tulipiga 1 hour,
10.
5 minutes.
tulipiga almost 20 25 minutes more without even knowing.
Eh. Kwa zile energy, eh?
Yeah, so for me, yeah, energy, the stage itself, the sound, because here for me it's one of the
Yeah. Sound ilikuwa dope.
Sound was fire.
most like the best.
Alafu Amsterdam ilikuwa arena gani ama ilikuwa place gani? Ilikuwa hall gani?
Inaitwa Melkweg, Milkway in English.
Melkweg.
Yeah, is it ni one of the
But
It's a legendary venue.
Yeah.
weather
Kila mtu amecheza hapo.
I think nishaiendaga hapo.
noma.
I think kuna show fulani ya reggae tulienda. Hiyo ni place watu wanasimama, watu wanakaa chini.
Na
Wanasimama.
Wanasimama.
Tunasimama.
I think niliendaga hapo.
Yeah.
Niliendaga hapo show fulani ya reggae.
Yeah.
Iko na a bit of upstairs huko.
Kalonji. Yes. Niliendaga hapo, tuliendaga na msee wa Ghetto Radio hapo.
sound was fire.
Ilikuwa show ya Kalonji.
Yeah.
Kalonji alikaa kwa stage jo. Sizzla.
Sizzla.
Ilikuwa yeye na pia bua bua Turbulence.
Turbulence.
Eh, ilikuwa nini?
Ah, okay.
Ilikuwa kali sana. So ilikuwa poa, eh?
Ilikuwa 50, ilikuwa poa, alafu nilifeel pia crowd ilikuwa 50-50, like half Kenyans, half pia Walami, na wote wana vibe na ngoma zetu.
Yeah.
Yeah, like energy ilikuwa constant hapo juu from A to Z.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. Na saizi so European tour imeisha ama kumeendaje? Hii ya nani?
Hapa najamaliza. Tunarudi sasa, tuko na shows bado zingine tunadu, tunaenda Iceland and then tunaenda hii ni sisi Matata.
Hii saa bado na bia na mazi. Hii sasa ni nyinyi. Okay.
Tuko na booking ya Iceland, then tuko na booking ya Oslo, tuko na booking ya city fulani inaitwa Trondheim, iko on the northern side of Norway.
Yeah.
Then tuko na booking ya Estonia to Stockholm where tuna perform kwa cruise ship.
Oh. Damn.
Yeah.
Okay, hiyo ni kali, ni kali. Au bado mnafanya zile dance lessons bado mnapatiana?
Yeah. Hizo still tuna do, like tuna work just with art in different forms yenye hiyo ina bring in the income.
Yeah.
Yeah.
Okay. Alafu I think nini, of course to remind wase bado kuna show isato, si ndio?
Yeah.
Mass House gets open what time?
6.
6.
6 p.m., yes?
Yeah.
Yeah.
But hey, your lineup ni crazy, man.
Yeah, line up ni tight sana.
Damn. Hiyo lineup ni crazy sana, so make sure umetokea, si ndio? Hiyo ni siku ya kunini.
Yeah.
But tukimalizia, I think one of the things kwa tumebonga off script ilikuwa I don't, hatujabonga kwa pod, tuko tunabonga juu difference ya kumari dem black versus mlami, na nilikuwa naambia according to me na feel yenyu inakuwaga harder cause mnaingia hapo wote nikaa nyi wote mko na deki.
Yeah.
Kuna a lot of what is it called, like jina kama misogyny, sexism, na feeling ni kazi ziko kwa hizo relationship za walami more than zetu. Like sisi kuna vitu wife akinifanyia ni sawa tu, but na feel ni kama ukiwa na mlami hawezi kufanyia Hizo vitu niko sure mkiendaga kwa Richie waga mnapiga tu story, alafu wife wa Richie iko kwa kitchen hakuna story.
Hapana.
No.
Ashakuwa mlami.
Well, actually
Umesikia vile nisema wife wako ashakuwa mlami, okay.
Si kwa mlami, unajua mwaf, kuna vitu tunafaa kuquestion. Because for instance, mi nikikam home, nikienda home kwetu, let's say Christmas, na travel na mzai na mother, tunaenda ocha, tunarudi.
Yeah.
Then tunarudi ni usiku, si wote tumetravel, tumechoka. Then unaona madhe ameingia, amepika, tunakula. Asubuhi ataamka 6, aoshe vyombo, apike breakfast. Kimzae tu kitaamka, niletee socks, analetewa. So nikiangalia pia hii na question.
Yes.
Unajua si kuangalia ati mwanaume sijui nafaa kufanyiwa ama nini, kukaliwa ama nini.
Yeah.
Unaiangalia actually from a human, pia unachoka, kuna vitu tu inafaa kuquestioniwa, right?
Yeah.
Yeah, so mi huiangalia na hiyo design. Yeah, so si ati tunatoshana ama nini.
Which sijakataa, kuna ile of course kuna ukisema unatafutiwa socks, hiyo sasa na understand umeanza kuwa too much, but still na feel hawa wanawalkigi on eggshells. I don't know.
Hapana.
No.
Not really. Sasa naweza sema that's the biggest misconception.
Yeah.
Kwa sasa hivyo already ningeturn the script nikwambie mi siona dem lami anafanya kitu Daddy Mato na dem yake wanafanya hivyo.
Yeah.
I have not seen it.
Oh, okay.
So ningekwambia like also on that side naweza sema yes, culture na color na all that maybe iko na some things to do with some things, but not everything. Inategemea meeting point yenyu ilikuwa wapi. Unapata sasa mimi msupa wangu in some ways she's more Kenyan kushinda sometimes wale mademo Kenya nawajua.
Pataka bado unanuka jasho, okay, sawa. Yeah. Nimepoteza nini? Nimepoteza hii side.
Like that timing.
Funny.
Yeah.
Funny. Nini? Nini nilikuwa nasema mwaka amepoteza?
She's more Kenyan than
Zi, kwa sababu demu yako ni more Kenyan than yes.
Yeah, in some ways. In some ways unapata ako na that Ukenya ile yenye unasema, ile yenye una desire, and in some ways also she's what she is.
Yeah.
So unapata inapata hiyo blend. And I think what you talk about is a universal thing ya submissiveness in ladies, but that thing in a change all over the world is not only within Kenya, hata na Walami. Mi najua niko na mabeshte zangu wako na mademo Walami who are really really submissive.
Yes.
Na mi najua mabeshte wangu wako na mademo wa Kenya wenye ni vichwa ngumu who can never submit to them. Na unapata pia inakuwa vice versa. But I think mi niko pale kwa ile Richie yuko design, lazima tu embrace we are in a ever changing world.
Yes.
Na roles na kila kitu tulikuwa tunafanya kuna venye zimebadilika. So unapata just ile like hata fairness, kama tunatoka fairness, hiyo ni kama sasa mwaf ukiona mtoi dem na chali, do you treat them differently?
Yeah. No.
Yeah. Unapata sana the same thing. We were just kids, kama same thing, boy girl, but sasa tumegrow, ni sisi watu wazima. Unapata ile yes, kuna gender roles that we cannot fight about na tuwezi nini now, but also pia kuna ile tu sometimes common sense, especially sahi kama siku hizi tunaishi world kila mtu kama akona 9 to 5, una 9 to 5, mimi niko na 9 to 5.
Yes.
Exactly.
I appreciate kama unaweza go the extra mile, umetoka 9 to 5 yako umekuja umepika ama umefanya nini, but pia mimi as a human lazima naangalia ile angalia, huyu msee pia ako na mwili, si ati ni
Compensate.
Yeah.
petrol anatumia, si mboch nimeoa, si robot nimeoa, ni
Si robot.
Yeah.
human pia na nini. So ile kitu mimi naweza sema tu like with time I used to have that nini kwa nini yangu, that entitlement that mi ni chali nifanye nini, but with time pia nikikaa na the female mindset uone okay, si pia mi nimetoka tu job kama wewe, nimefanya hizi vitu kama wewe, nikiona ile more understanding that unaweza ifanya peke yako, yes, naweza jikrekisha and stuff na still itafanyika, but to what benefit?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mi naweza sema like wase huwa wana forget the essence of marriage per se.
Marcus?
In marriage, your partners. What is a partner?
Yeah.
A partner is an equal member, equal contributor.
Yeah.
So there's no one who's serving more than the other. Now, there's no master and there's no slave. And also the other thing for me, the thing about submission, I find that to be bullshit, honestly speaking. Like, why should someone submit to someone? Then that is not love.
Yeah.
I don't find it to be love. It should not be submission. It should be like you're offering something special. It's like a gift. Ukifika home, dem yako amekupikia, she's offering a gift, amekupikia, umetoka job, ama dem yangu ametoka job amechoka, apate nimeosha vyombo.
Is a gift na offer. It's not submission. That the word submission, I find it to be, yeah, it's
Yeah, I think your word submit, submit waga is such a heavy word, eh?
yeah.
Alafu hizo mafala unapata goes kule, the wife has to submit, 'cause kuna kwaga na hizo mapumbavu. I think hata kuna, I think kulikuwa na quote juu ya nini, one of the reasons why mu fight us wa masculinity ni ukamigi na hiyo perspective ya dem lazima afanye 1 2 3 things.
Yeah.
Modern world haiendi na hivo.
Yes.
Yeah.
Unajua modern world haiendi na dem kunini mpaka unapata hiyo level like if your woman has an earring on her what, this is wrong.
Zi.
If a woman has a tattoo, then this is what, like unakaa mnakuwa na hii ujinga mob zile.
Ni fala.
Na saa hiyo tukiangalia African culture, unaangalia mamadha alikuwa naeka kiplate kwa mdomo ina stretch
Inatoka.
Yeah.
kabisa.
Actually, that's the biggest misconception wase wako nao. Kwanza tattoo. Because mimi I think na lean more towards like traditional African culture.
Yeah. Yeah.
I would say with where mbali niko, I would rather do something that is inatoka from African culture kushinda westernization ya stuff zetu.
Yeah.
Because anza for example ati for you to be presentable you have to wear a suit.
Yeah.
Bullshit.
Yeah.
Ama unichanue nywele.
Ati kuchanua nywele.
Cheki.
Yeah.
The wig ile ya koti yenye wanavaa
Like
Yeah, wakaga mbuzi.
wigi ya white.
kuna hizo vitu mingi sana. I think ndo venye unasema, 'cause sometimes naonanga wakipatia madem backlash, madem wako na piercing, wako na tattoo, wako na rings na stuff kama hizo.
Yeah.
Na feel it's just a very simplistic mindset ya kukuwa na mse, like ile design una judge mse just based on an earring.
Yeah.
Na feel how shallow can you be?
Wacha hata hiyo kuna hii moja ile, and according to mimi, Kibe akidu alikuwa naidu for humor purposes, but kuna wase walikuwa naitake seriously. Hiyo Kibe alikuwa anasema dem yako afai kuwaka kuza kiwaka atadinywa. Achiki, utagongewa.
That's a weak man speaking.
Kugongewa is a must. So nachipata kuna fala iko online nakwambia, hey, si hata wife wako waga na job. Uko like, hey, mi nafurahia iko na job.
Yeah.
But huyu msee kwake like amekuwa nini mpaka na feel like wife wako kuwa na job ni kitu mbaya. Acheki ajui the power of a two income household.
Yeah.
Yeah.
Like hii income moja ikikatika, at least kuna ingine ya kuwa keep
Kuna ingine itaishikilia.
Yeah.
sustainable for. But kuna wase kama hao like wale it's 2025 but msee yuko stuck in 1982.
Hey, manze. Yeah. Me, I sorry kwa kukata.
Mwaf.
Unasema tu kwanza. Nasema mi I thought nilikuwa nachukua hizo vitu kama ni kitu ya kwanza I thought ni humor. Kitu ya pili kwa fikira tu ni clickbaits.
Yeah.
Like I'm gonna be ndasema kitu yenye ni absurd yenye ita get people to talk. But sijaijua sana zichukua like hivyo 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 for nini.
Yeah, kuna sochukwaga seriously. Msee yuko like, hey, dem yangu akienda job atagongwa. Hata anagongwa, hata asipoenda job atadinywa tu na msee fulani.
Tagongwa tu.
Yeah.
Unajua?
Kwanza wenye ukaa home ndio ugongwa vizuri.
Haitakuwa.
Juu wako na hiyo time.
Yeah, wako na time up sana.
Kwani uko na experience ama?
So unakuwa
Ah, nasema tu.
Ya kuwagongea.
Nasema tu. Hey, mi bibi ya watu is a no go.
Okay.
Yeah, wife wa mtu jo, raya za Kenya zinakuwaga ni raya zingine. Raya imekubali kukufa. Ulikuwa na bibi yangu.
Yeah. Alafu mazee ni kitu ingine mimi na finding very ati mwaf.
Sasa amekubali. Mwaf. Yes. Yeah.
Ukapata wamekula bibi yako, can you fight ama unaweza leta issue?
Nah, I don't do that shit.
Because me actually I will never blame you.
Siwezi.
Umemkula.
Yeah.
Actually it's you. It's you who has given access.
Yeah.
Sasa mbona nisumbuane na ule?
Kusina contract na huo mtu mwingine.
Ule aliomba akapewa tu.
Yeah.
Yeah.
Sijui huo mtu mwingine, hatuna contract, hatuna, cause mi watu wote wale wife wanajua mi siwajui.
Yeah. Yeah.
Najua kuna watu sijui.
Yeah.
So nita blame aje msi sijui.
Yeah.
That's true.
Ahani owe anything. Maybe hata ajui mi na exist. Una understand? So kuna kuwaga na hizo mapumbavu za waswa na nini. Yeah. Alafu tukibonga juu ya marriage na tukiumenyamaza, sisi uko sawa?
Haja comment.
Kusa, we uko mlami?
No, sasa
Yeah. So
so yangu hata ilikuwa tofauti. Like love language yake ilikuwa act of service.
Yeah.
Mi hata sijaifanya laundry. Nimekuja kujifundisha wakati hata tuliachana ndo ni hivi ilikuwa ginosho. So nilikuwa nafika home nakuta amefanya kila kitu. That's how anaonyesha love, but see, she's not being submissive.
Yes. Yes, it's just love.
Ana appreciate. Na pia ilikuwa the other way around. Pia mi namtreat kwa sababu of course kila mtu anapenda kufanyiwa kitu.
Yeah.
Hii design bibi yako akupikia food anakuwekea hapo unasikia vizuri. Ni exact same thing atasikia ukipika uwekee hapo.
Yes, yeah.
So ilikuwa ni balance hiyo design, like hakukuwa na roles. Ilikuwa ni aje mwenye amefika home wa kwanza ndiye amepika. Kwa sababu sasa hatuwezi ngoja tuanze kula saa 5 usiku, you know. This is what ina work. So ilikuwa hivyo. Mi sijai kuwa na hiyo like kufeel like okay, nimepata dem si submissive ama nataka dem submissive. It's never been a case whatsoever.
Yeah.
But I was lucky enough at least.
Hiyo hata ukiongea tu na mathe, unapikiango huko, naambia napikiango, but si eti unapikiango juu ni wife.
Because you're demanding it, yeah.
Exactly.
Actually, is as an act of love. Na I think ni same. Pia mimi, it's like I remember nilienda run. Kuna run nilienda almost 2 years. Sikuwa nimekanyaganga kwa jikoni.
Yeah, okay,
Kutaga tu imepikwa.
Yeah.
Na pia ni juu ya time yenye una work.
So unapata hata mimi time nilianza kudo hizo stuff mingi, time tulipata mtoi. Because unapata already mtoi ni full time job.
Yeah.
Yeah.
Ya mtoi waga ni tricky. Mi time ya mtoi ndo na mushinda nikiapologize kwa wife. Nishaambia mulala kama maiti jo. Mulala. Like Time nilikuwa scared kabisa ilikuwa last year.
Ukidoze umedoze.
Last year nilikuwa na boy, iko nini fan fulani anaitwa Brayo. So Brayo ashani invite keja yake iko masaid za hizo za ATL. So aliniambia ni aje, ukifika kwa airport kuna mtu atakama kuchukue akupeleke kejani. So si nikaenda nikachukua, nikapatiwa kejani, nikapatiwa key nini nini, afu akaniambia mi nitakuwa nikiland around 11 at night, si ndio? So mi nishaenda keja yake, nimenini, nimengoja by 12 hajafika, na afu nilikuwa sleepy, si nikadoze. Wajua asubuhi naamka napata kila mtu iko kwa keja jo. Sikusikia so akiingia.
Shit.
So reason napatia nayo story ni wife vile tulipata mtoi, mulala hivo jo. Nikilala nimelala jo. Sasa jua hata utry kuni like unless ukuje actively kuniamsha, sitaamka. So wife waga nakumbuka hivyo iko, you never helped.
Ulikuwa na mtu wa kumsaidia ama alikuwanga tu solo?
Zilikuwa tu si wawili.
Ni wawili tu.
So daytime nilikuwa nasaidia kidogo, but nini like usiku hiyo story ya kulala tu like hiyo ni weakness yangu, but at least ali accept because hiyo ijuaga.
Actually that's yeah.
Like mi ni mtu ntaamka hivi naambiwa na wasi like, unajua around saa 9 kuna mtu alikuwa anapiga nduru. Niko like zi, sikusikia.
Nduruka.
Sikusikia hizo nini.
Yeah.
So muaga ni kidoze nimedoze. So hiyo ilikuwa ni rough sana cause najuaga kamtoi kakiwa ka small.
Yeah.
Watoi waga ni interesting tu ile time ashatoka kwa diapers na vitu kama hizo.
Yeah.
Yeah.
Good.
Hii time akiwa small inakuwaga too much work.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kazi moja.
Kweli.
Inakuwaga ni
Nilikuwa na nini interesting. Wewe upika home?
rarely, but mi sasa muaga mtu wa wife akitaka chai ni mimi. But hizo zinaweza sembe musaidia.
Bakiroma uwezi.
Sembe musaidia, but kupika nyama na vitu kama hizo she's better at it than mimi. Alafu imekuwa ni hiyo nini yetu, like nikaa
Okay.
Roles.
tunajuana.
Yeah.
Kuna zile roles, si ati juu yeye nini anafaa kudu hivi, but kuna zile whatever roles tuko nazo zile mi naweza do hivi.
Yeah. Yeah.
So kitu kaa sembe akitaka help ni mimi.
But si ati hauwezi pika at all. Like hauna ile like siwezi pika. Like kama yuko ama something.
Ati
Ukijua wewe ni mwanaume
azizi.
Ama juu mimi ni mwanaume.
Si ati siwezi nini, ni juu tu siwezi pika.
Yeah.
Sijuegi kupika.
Mi nikwambie
Like I'm not good at cooking, eh?
Okay.
budangu
So mayai naeza whatever, but ati so a proper meal na ikuwe tamu, I'm not that person.
naweza pika.
Okay.
Itakuwa zile utakula tu kiwa, lakini sembe niko sawa, nini niko sawa, but it's a certain nini, siwezi sema ati iko submissive.
Yeah.
Mi hata mupenda kuenjoy wife, 'cause wife anatoka coast.
Okay.
Mumwenjoigi namwambia ati iko na more Rongai than coast, 'cause alikuwa na stay Rongai. So it's hiyo nini, there's a certain level of respect ile tuko nayo.
Yeah.
Ile afu pia vile nasema namwangalia ka life partner, like nitakuwa na huyu mtu for the rest of life
Yeah.
Yeah.
yangu. So hakuna hizo kuimpose like hawezi,
Nah, yeah.
Yeah.
Oh.
mufind ikiwa ni insecurity, najua, yeah.
Uliwahi ona budako amepika we? Anybody? Mi buda.
Mi buda, yes,
I mean, but
Uliwahi nyama?
nyama like once hivi, like ilikuwa rare sana, but niliwaicheki buda ki
Mi budangu alipika, man.
Budako amepika we?
Alipika na hiyo wakati ni time amefukuza mathe bana.
yeah.
Rudi kwenu.
Yeah.
no,
Amekosana huko, mathe anaenda kwa shosh.
wanga kwa wanapika kijua wako kwa ngori.
Eh.
Kwa unajua budangu akipika kuna makosa amefanya mahali.
Yeah.
Pike nyama hapo nini hiyo siku nasikia Mama Marcus kuja ni mzuri. Budangu alikuwa anatupikia hadi chapo.
Yeah.
Pika chapo unajua hapa mzae anatafuta mabonga points hapa.
Oh. Kuzio mi usikiaga kuna mabuda ujua kupika chapo.
Ya chapo.
Hiyo ni one of the things muish ningekuwa najua kupika.
Mi hupika. Sasa mi kwangu ni the other way sasa. Mi nilikuwa najua kupika zaidi ya wife day. So kuta mi na enjoy food more nikipika. So nataka tu nifikage home before yeye nipike akute imeiva. Juu sasa saa zingine inapikwa alafu ni vegetarian bana. Kula mboga huko, nakula nyama siku yenye napika. Sasa, shit, asifike home before mimi.
Na history ati walami wanaga nini inakuwa kweli ati juu ya melanin taste buds zao si as powerful as zetu. So inamaanisha wakipika chakula inakuwaga little bit bland.
How true is that?
I don't think it's a taste bud thing. It's a culture thing.
Yeah.
Kwa sababu they eat blunt food most of the time. Hawana spices and stuff.
Mm.
Because sasa same thing umepata na West Africans wengi wakisema East African food is blunt.
Yeah.
Yeah.
West Africans wanaekanga
Oh.
Spice.
spice ingine, bro. Eish.
Too much.
Lakini wale pia mafuta jo.
Pilipili ni kaa sumu, man.
Yes,
Shanotice kile chakula
Yeah.
unajua, yeah.
yao.
Lakini
Wanamwaga
Mwegelea.
Like mui angaliaga hivi niko
ina swim juu. Yeah.
I can't.
siwezi dishi.
Too much.
Like naiangaliaga hivi hizo sijui mafufu sijui nini.
Yeah.
Wana tu mafuta iko.
Wanamwagia oil juu, yeah.
Mm.
Alafu shasikiaga hizo ni vile ni calories tupu. Unajua hivyo?
Yeah.
Mm.
So utakuwa hapo hata umekula chakula kidogo,
Ah, man.
Dogo.
but watu wanashindwa kwa nini unaendelea kufura.
Yeah.
Mm.
Hiyo waga ni nini? Hapo waga nimeshindwa. Kwa sasa naonaga wana criticize do nini chakula yetu, pia si tuna criticize yao.
Yeah. Chakula yetu. Yeah.
Mm.
Chiki mwingine alisema ati ugali taste like sijui misery had a baby sijui what. Because ugali najuaga bland kabisa, lakini waga
Yeah.
Tasteless.
tunaipenda mpaka hatujuagi like hii kitu inaga taste. Kuna kuwaga na taste ingine
Si usikie iko na taste.
Yeah, lakini inaga.
yeah, tunasikiaga iko na taste. Yeah.
Kuna mzungu ashaionja ugali Isiolo zamani.
Anatafuta taste.
Mm.
Anatafuna hivi.
After test.
Anasema it's like chewing a pullover, a sweater.
Yeah.
It's nothing. Sasa unaiuma unasikia utamu.
Lakini sisi yeah, si kuna time hata mui hata jo nakuwaga like damn, nataka tu sembe.
Yeah. Same.
Nda pale unaichapa ta, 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 alafu na nini. Yeah, but shukran, shukran.
So, yeah.
Nimeenjoy. Tumekuwa hapa for how long?
Yeah.
2 hours 40 minutes, man.
What?
Yeah.
Yeah,
Mad.
Tumeenda
imekuwa ni kali sana.
Yeah.
Yeah.
Asanteni. So at least vile tumesema jo, Sato ni Mass House, si ndio?
Yeah.
Mm.
Wasabaki wametokea, alafu show asijua ni energy. Alafu hiyo list jo, acha tupatie list wase.
Yeah.
Yeah.
So ni nyinyi ndio headliners, alafu kuna Watendawili, kuna Butros,
Yeah. Yeah. Yeah.
Not toxic.
kuna special appearance ya Bien.
Mm.
Yeah.
Nani tena?
Toxic.
Toxic.
Toxic Lyrikali.
Yeah.
Why miss that, man?
Mm.
Ni saizi tiko ni 3K saizi.
Yeah.
Tikon 3K
Yeah.
3K chukua tiko, usingoja kufika kwa gate.
VIP tao tano.
Kwa gate itakuwa a little bit expensive, si ndio?
Yeah.
Mm.
Mm.
Chukua tiko haraka haraka. Hiyo 1500 ile ungelipa kwa gate, tumia kwa drinks, si ndio?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Vile sikia gates zina open at 6 PM.
6. Yeah.
Alafu ni Kenya kunaga limit jo, have fun till morning, si ndio?
Ndio hivyo.
Yeah.
Aluta.
Yeah. So imekuwa ni episode 501. Tukimalizia tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema Iko Nini.
Eko
Iko
Iko nene.
nene.
nene.